Katika mkutano huu, na leo ikiwa ni siku ya tatu ambayo tumeendelea kuwa hapa, ambayo tunaendelea kuwa hapa. Mimi nayezungumza nanyi naitwa mtumishi Eslom Swila, naitwa hivyo. Nimeambatana na mtumishi John Sokoine ndiye ambaye atakuwa ananisomea hapo. Kwa hivyo mpendwa, ninakukaribisha sana, lakini mimi huwa napenda kutanguliza hii ili usije ukapata tabu kutuelewa, sawa? Usije ukapata tabu kutuelewa. Kwanza kuna utaratibu ambao uko ndani ya maandiko matakatifu. Sasa mwalimu wangu, naomba ukae karibu na Biblia yako.
Naam.
Sasa hapa tunaenda kusoma.
Kabisa.
Maana Biblia Isaya alituambia hivi jana tulimsoma. Nabii Isaya alituambia kwamba swali lolote ambalo tunajiuliza lazima tusome kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu lazima tusome, ndio litakalo tupatia majibu. Na pia ukihitaji kupata maarifa lazima usome Biblia, na ukitaka kuuelewa utaratibu ambao uko ndani ya maandiko lazima usome Biblia. Sasa kabla sijakutolea huo utaratibu, kwanza nitasoma kuna ibada ambazo Mungu huwa hazikubali na sala ambazo Mungu huwa hawi hapo ndani. Hebu nisome kitabu cha Mathayo 6:5. Yesu anatuambia tusiwe kama wakina nani?
Mathayo 6:5.
Mathayo 6:5, tuanze hiyo.
Mathayo 6:5 imeandikwa hivi mwalimu wangu.
Anasemaje? Ndiyo.
Mathayo 6 na ile mstari wa 5.
Anasemaje?
Tena msalipo,
Tena msalipo, tena msalipo.
tena msalipo, anasema hivi, msiwe kama wanafiki.
Ndiyo. Kwanza tumeambiwa tunaposali tusiwe kama wanafiki. Kwani wanafiki wanafanyeje?
Anasema hivi, kwa maana wao wapenda kusali
Kwa maana wao wanapenda kusali wakiwa wamefanyeje?
hali wamesimama.
Kumbe wanafiki wanaposali huwa wanasimama katika kuomba, wakiwa wanaomba huwa wanasimama. Sasa nisomee tena Zaburi.
Naam. Naam.
Zaburi 26 mstari wake wa 4. Zaburi 26 mstari wake wa 4, alafu ndipo tukuonyesha ya kwamba sisi hatuko pamoja na hao wanafiki. Sisi tumekuja kutengeneza, na nitakusomea ndiko hiyo. Maana leo makanisa ndio imejaa hivyo, watu wanaomba hawana heshima hata na Mungu ambaye wanamuomba, yaani wanataka waende wanavyotaka wao na Mungu hawakubali. Lakini soma hiyo.
Anasema hivi, Zaburi 26:5.
Zaburi 26:5 4.
4 anasema hivi, sikuketi pamoja na watu
Sikuketi pamoja na watu wa
wa ubatili, wala sitaingia mnamo wanafiki.
wala sitaingia, wala sitaingia walimu wa wanafiki ambao tumeona Mathayo 6:5 inatuambia wanasali huku wakiwa wamesimama.
Wanafiki wamesimama.
Lakini mimi nakwambia hatuko sawa na watu kama hao ambao leo naona wamejaa katika madhehebu ya leo, yamejaa leo.
Naam.
Ndio utaratibu ambao wamejitungia wao, wamejitungia wao.
Naam.
Lakini mimi nitasoma Zaburi 95:6 inasemaje?
Zaburi 95 mwalimu wangu.
Mstari wake wa 6 anasemaje?
Wacha nifike hapa. Zaburi 95 na ule mstari wake wa 6, Biblia inasema hivi, njooni, njooni, njooni tuabudu,
Mstari wake wa 6 ndiyo inasemaje? Njooni, njooni, njooni tuabudu, njooni tuabudu, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti, tupige magoti.
njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Kumbe Biblia inatuambia tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo tumeambiwa tupige magoti.
Magoti.
Waefeso 3:14, soma hiyo.
Waefeso sura ile ya 3.
14 inasemaje?
Waefeso 3:14. Neno la Mungu linasema hivi katika kile kitabu cha Efeso 3:14.
Linasemaje? Anasemaje?
Anasema hivi, kwa hiyo
Ndiyo. Kwa
nampigia Baba magoti
hiyo nampigia Baba magoti,
ambaye kwa jina lake
ambaye kwa jina lake
ubaba wa wote
ubaba wa wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Kwa hivyo Mungu tunafaa kumpigia magoti tunapoenda kuomba.
Naam.
Tunapoenda kuomba, maana wa Korinto wa kwanza ni Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2:1, soma hiyo.
Kabisa. Naam. Timotheo wa kwanza 2:1
Inatuelekeza kwamba kabla tujaanza na kitu chochote lazima tuombe. Kwa hivyo sikukatazi uombe, lakini kuna utaratibu ambao uko ndani ya Biblia ili uweze kuonyesha heshima kwa Mungu.
anasema hivi,
Usiwe na watu wanafiki.
basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani na shukrani.
Kwa hivyo mpendwa, sikukatazi kuomba, lakini kuna wanafiki leo wameibuka na wakidai ya kwamba wanaomba na wakionyesha kichwa mbele za Mungu. Kichwa gani hicho? Na huku umesimama wewe. Lakini tumeona, hebu soma kitabu cha Danieli. Tusome pia Danieli. Danieli alipokuwa akiomba, Danieli 6:10
Danieli 6:10.
inasemaje?
Katika kile kitabu cha Danieli 6 na ule mstari wake wa 10 anasema hivi, hata Danieli alipojua ya kuwa
Anasemaje? Ndiyo, hata Danieli alipojua ya kuwa mfalme ametia sahihi sheria hiyo,
yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake,
akaingia nyumbani mwake,
na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuukabili Yerusalemu, akapiga magoti, akapiga magoti.
Ndiyo, akapiga magoti.
Naam,
Huyo ni nabii wa Mungu Danieli. Alipojua ya kwamba maandiko ambayo mfalme, hiyo sheria ya Wamedi imetiwa sahihi na mfalme, alichokifanya akaenda kuomba.
naam,
Akaenda kuomba. Alikuwa akiomba huku amepiga magoti.
magoti.
Kwa hivyo mpendwa, na kualika na wewe kama ni Mkristo wa kweli, na kualika uweze kupiga magoti na tuweze kuomba. Na tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja nasi, umeendelea kutusaidia na mkutano huu mpaka sasa hivi tumeendelea kuwa na amani. Endelea kutusaidia pia wale wote ambao wanasikia sauti hii, basi wakaweze kuelewa ukweli ambao umeweza kuandika ndani ya maandiko yako matakatifu. Hivyo tujalie, tusaidie, utuongoze. Hivyo tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Amina.
Haya basi, tumeweza kuomba. Kitu ambacho natamani leo tuweze kukiangalia, kitu ambacho natamani tuweze kukiangalia mpendwa,
Naam
nataka niweze kuonyesha namna ya kumshinda shetani, namna ya kumshinda shetani. Hiyo ndo tutaangalia leo. Tutaangalia leo namna ya kumshinda shetani, na nitaonyesha wale ambao walimshinda shetani walikuwa na nini. Maana leo watu wako na namna nyingi, Wako na namna nyingi katika ibada, ambayo ibada hiyo wanadai ya kwamba kuna Mungu hapo ndani.
kabisa.
Ndio hiyo tumeiona ya kwanza. Kwanza wanasali huku wamesimama. Hilo ni kosa la kwanza. Maana Biblia imetuelekeza hivyo, Isaya 58:1.
Naam. Isaya 58:1.
Unajua kuna watu ambao hawataki watu wa Mungu waseme ukweli. Inasemaje?
Isaya 58:1 inasema hivi mwalimu wangu.
Biblia inatuelekeza aje? Ndio.
Isaya 58:1, piga kelele
Piga kelele usiache.
usiache, paza sauti yako,
Paza sauti yako.
paza sauti yako kama tarumbeta,
Paza sauti yako kama ufanyeje?
kama tarumbeta, wahubiri watu wangu, wahubiri watu wangu kosa lao,
Wahubiri watu wangu, wahubiri watu wangu, wahubiri watu wangu kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Kumbe Biblia inasema tuhubiri nini? Makosa, ili watu waweze kurekebisha, wajue mahali wanakosea ni wapi.
Kabisa.
Lakini leo niambie, injili hiyo utaipata wapi?
Hakuna.
Injili hiyo utaipata wapi kama sio kwenye Biblia? Injili hiyo utaipata wapi? Leo tutakuonyesha. Na mimi ninakwambia injili ya kweli siku zote haijawahi kuwa na watu wengi. Injili ya kweli nitakuonyesha. Maana kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 1:9 inasemaje?
Naam. Mhubiri 1:9 mwalimu wangu.
Nitakuonyesha mambo yanajirudia. Usizani ya kwamba dunia hii mambo yanayotendeka saa hizi ni mapya.
Usije ukasema watu wanatenda kwa kweli hili ni lipya. Hakuna lipya. Hakuna lipya chini ya jua hii ambayo unaiona leo. Kwani zamani magari ilikuwa haipo?
Naam. Ilikuwepo
Si gari zilikuwa kwa namna yao, kwa nanili zao, akili zao walivyozitumia, mabunifu yao walioyatumia.
kabisa.
Si walikuwa wanafungisha punda hapo farasi, Ndio magari ya kipindi hicho, si ndio?
Naam. Wanaita magari. Naam.
Leo tuko na magari ya mafuta. Si unaona kwamba hakuna kitu ambacho kinatofautiana, ni mabunifu tu ndio yanayotofautiana.
Kabisa.
Walikuwa na magari kwa kipindi chao, hata leo si wanafungisha ng'ombe mikokoteni.
Ndio.
Kwa hiyo usizani ya kwamba mambo yanayotendeka ni mapya, hamna. Tusomee hiyo.
Anasema hivi katika kitabu kile cha Mhubiri 1:9 anasema hivi, yaliyokuwako
Mhubiri 1:9 anasemaje? Yaliyokuwako ndiyo.
ndiyo yatakayokuwako.
Kumbe mambo yaliyotendeka hapo mwanzo, kipindi cha Sodoma na Gomora, kipindi cha Nuhu wakati wa gharika, mambo yaliyokuwa yakitendeka kipindi hicho, kumbe hata leo yako.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Hebu maliza andiko hiyo.
Anasema hivi, na yaliyotendeka
Na aliyokuwa akitendeka kipindi hicho,
ndiyo yatakayotendeka.
ndiyo. Kumbe matendo ambayo aliyatenda kipindi hicho cha hapo mwanzo, kumbe ndo anakuja kujirudia kipindi chetu.
Naam.
Yanajirudia, na ni kweli yanajirudia. Wanaume leo wanalalana wao wenyewe, wanaume kwa wanaume wanalalana. Wewe unafikiri kipindi cha Sodoma hayakuwa hayo mambo?
Naam.
Si yalikuwepo?
Yalikuwepo.
Yalikuwepo. Unaona leo yakijirudia, wanawake wanaoana wao wenyewe, Wanawake wanalala na wanyama. Hayo mambo yalikuwepo, usizani ya kwamba ni mapya, yanajirudia tu. Hata Yesu alikuja kukithibitisha hiki, Mathayo 24.
Mathayo sura 24.
Mathayo 24 mstari wake wa 37, alafu niambie.
Mathayo 24.
Wewe unafikiri kipindi hicho wakati wa Nuhu ndoa zilikuwa hazipo? Ndoa si zilikuwa?
Mathayo 24 mstari wa 37. Anasema hivi, kwa maana vile, anasema kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Ndio. Kwa maana kama ilivyokuwa siku ile ya Nuhu alikokuwa,
ndivyo kutakavyokuwa
ndivyo kutakavyokuwa, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake, ndivyo kuja kwake.
kuja kwake mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu.
Kwa hiyo ukiona mambo yanajirudia, kumbe dalili ya kuja kwa Yesu inakaribia, inaonyesha dalili ya kuja kwa.
Naam. Inakaribia kwa mwana wa Adamu.
Walikuwa wakifanyaje?
Anasema hivi,
Ndio.
kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila.
Ndio watu walivyokuwa, watu walikuwa wakila. Kwani watu leo hawali? Si wanakula?
Naam.
Lakini sijasema kula ni baya, usinielewe vibaya, tuendelee.
Watu walikuwa wakila na kunywa,
Watu walikuwa wakila na kunywa kamnyweso, pombe divai, wakioa,
wakioa, wanakunywa konyagi, mwalimu wangu,
wanakunywa kunywaji wengine Pepsi Mirinda, Tuendelee.
bia. Naam. Anasema hivi, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa.
Watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Unaona vitendo ambavyo watu wa kipindi cha Nuhu walikuwa wakifanya hayo mambo, Ila sijasema kwamba usioe, mimi sijasema hivyo, sijasema hivyo. Ila nataka uelewe pointi hii ya kwamba watu walikuwa wamtafuti Mungu, walikuwa watii maagizo ambayo alimtuma nabii wake Nuhu alipokuwa ameenda kwao kuwapea ujumbe ya kwamba gharika inakuja waweze kuingia ndani ya safina. Na hiyo ghorofa ilikuwa na ghorofa tatu hiyo safina, kuwakilisha ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14:6.
Naam.
Hatutasoma hapo, tutafika hapo lakini.
Naam.
Kwa hivyo Nuhu alikuwa na ujumbe aliopewa na Mungu watu waingie. Lakini niambie, ni wangapi waliamini? Hata ungekuwa ni wewe. Unajua watu wanasema hawa watu walikuwa wajinga. Wewe ungekuwa wewe, mwaka unaisha hakuna gharika. Unaona watu wanaendelea na shughuli zao.
Kabisa.
Jamaa aliyeoa miaka 6 anaendelea kuja tu.
Amepata na mtoto.
Amepata na watoto watatu. Wewe bado unasubiri gharika ikuje. Wewe unafikiri hilo jambo, nikwambie, kama hata wewe ungekuwa, mimi sijui kama ungeamini hilo jambo. Ila tunaona nabii Nuhu alizidi kumtegemea Mungu na kufuata kama Mungu alivyoagiza.
Sasa watu wa kipindi hicho cha Nuhu hawalikosa kuamini ujumbe ambao Nuhu alipewa na Mungu. Ndio leo tunaona mambo yanajirudia. Ujumbe wa kweli ambao Mungu ameagiza uweze kupepea katika dunia hii, wajumbe ambao watapeperusha ujumbe huu, mimi nakwambia watakaoikubali usizani ni wengi, ni wachache tu. Ndio maana kitabu cha Mathayo, mwalimu umeenda wapi?
Nipo hapa mwalimu wangu.
Kitabu cha Mathayo 24:14 inasemaje?
Mathayo 24:14.
Usizani ya kwamba injili ya kweli watu wanaikubaliki wote, wengine itabaki kwao kama ushuhuda tu kwamba walisikia.
Mathayo 24:14 mwalimu wangu Inasema hivi, tena tena habari njema ya ufalme
Ndio. Tena tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote.
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
Anasema hivi, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
kuwa ushuhuda wa mataifa yote.
Hapo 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 ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo hapo. Kwani injili hiyo tumeambiwa kwamba itahubiriwa kuwa ushuhuda, si ndio?
Kabisa
Kuna watu watakaosikia ukweli huu tukihubiri, na usizani watakubali, wengine watakataa. Na nikwambie itakuwa ushuhuda kwako kipindi cha mwisho, wakati Mungu akija kuihukumu dunia, utasema nilisikia. Sio, ni ushuhuda tayari umetoa. Kwa hivyo usizani ya kwamba wale ambao wanakubali injili ya kweli ni wengi, na sisi hapa hatujaja kuwaita
kabisa.
mkuje wengi mkibomoka afu hata mjui ukweli. Tunakuambia ukweli ukubali huo, sio kujaza jengo watu wamejaa, watu wamejazana hapo ndani. Hiyo ndio inasababisha uasi hata wa madhehebu. Uasi wa madhehebu unasababisha na hiyo, mtu anataka tu watu wajae katika dhehebu yake. Ndio maana kitu ambacho kimebaki huko ni kutoa, kubarikiwa, pokea makontena kutoka China. Wewe utapokea kutoka wapi? Watu wanafanya kazi bwana. Unaona hata hii gari hii watu wamefanya kazi, ndio unaona iko hapa. Lakini kama asingefanya kazi ingetoka wapi? Wewe niambie huyo pastor, kama na yeye anaamini tu katika kuomba na afanyi kazi, basi aombe, angojee gari likuje, msimchangie pesa. Eti changeni gari ya pastor. Tuchange afu na wewe kaa hapo na watu kuombee. Kwani wewe ndio uko na Mungu peke yako? Ndio mapasta ambao wamejaa huko wakiibia watu pesa zao. Wanawaacha watu watende wanavyotaka wao, wanawaacha watu wavae wanavyojua wao, wanawaacha watu yani hawatoi maelekezo ya Mungu anavyoelekeza mtu aleje, mtu avaeje, yani hawatoi hayo.
Naam
Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Si uende uchi tujue kweli wewe Mungu anaangalia roho. Kwa nini uenda uchi siku moja tujue? Kwa kweli huyo watasema huyu kwa kweli amechanganyikiwa.
kabisa.
Watasema huyu amechanganyikiwa. Lakini mimi nikwambie, mapasta walioko huko wanataka tu zaka yako, toa ubarikiwe, pokea miujiza yako, hiyo ndo wataku. Sasa hiyo sisi hapa hiyo hatuna. Hiyo kukwambia upokee afu ufanye kazi, hiyo nakwambia. Biblia, hebu Mwanzo 3.
Mwanzo 3 mwalimu wangu.
Tuliambiwaje? Hebu nitafutie Adamu aliambiwa atakula kwa jasho. Mwanzo 3 ngapi?
Katika kile kitabu cha Mwanzo 3 na ule mstari wa 19 inasema hivi, kwa jasho la uso wako
Inasemaje mwanaume? Kwa jasho la uso wako, kwa jasho la uso wako utakula.
utakula chakula chakula.
Lakini leo pasta anasemaje? Hata kama uji huna biashara, kuja hapa nikuombee. Tena hata kazi ambazo unafanya hata Mungu hajakuelekeza. Leo nitakuonyesha namna ya kumshinda shetani, bado hatujaingia hiyo, naongea tu hiyo, natoa mwanzo mwanzo. Nataka nikuonyeshe tu ya kwamba mambo yanajirudia. Injili ambayo Nuhu alipewa kuwahubiria watu hawakuamini, sasa imejirudia hata leo. Watu hawaamini ukweli, na sisi tumeambiwa tuhubiri makosa, wapi ambapo watu wanakosea, ili tuweze kuambia warekebishe. Unajua hata mtu ambaye alikuja jana akauliza swali, anauliza swali watu ambao wanaenda Jumapili, wengine wanaenda Jumamosi, ni wapi ambapo Mungu anajibu maombi?
Unajua hiyo swali alijibiwa, lakini bado alibaki tu anatafuta mambo yake. Lakini sisi hayo wacha tusiongee sana maana hata hayuko hapa.
Naam.
Sasa kitu ambacho nitaka nikiongee ni hicho ya kwamba wakati, hebu tusome katika kitabu cha Isaya 1:9 ili tuone nini ambacho kitatutofautisha na kipindi cha Sodoma na Gomora na wakati wa gharika, nini ambacho kitatusaidia?
Isaya 1:9 anasema hivi, Isaya 1:9, kama Bwana wa majeshi
Inasemaje? Isaya 1:9. Kama Mungu Bwana wa majeshi
asingetuachia mabaki
asingetuachia mabaki machache sana,
machache sana, tungalikuwa kama Sodoma.
tungelikuwa
Sodoma.
kama Sodoma,
Naam. Sodoma.
Tungelifanana Sodoma na Gomora.
Gomora.
Kwa hivyo Biblia hiyo ndiyo mabaki ambayo watu kama wangeisoma vizuri, nikwambie mpendwa, kusingekuwa na shoga leo, kusingekuwa na wasagaji leo, kusingekuwa na watu ambao wanavunja amri 10 za Mungu leo. Lakini watu kwa sababu wanapenda hadithi za kutungwa, maneno ya watu kuongeza. Isaya 30, Isaya 30, Isaya 10:30
Isaya 10:30 mwalimu wangu.
au 30:10. Hebu soma hiyo 30:10.
Isaya 30:10 anasema hivi, wawaambia waonaji, anasema hivi Isaya 30:9 anasema hivi, kwa maana watu hawa
Inasemaje? Rudi mstari wa 9, inasemaje? Ndio. Kwa maana
ni watu waasi,
watu hawa ni watu waasi,
watoto wasemao uongo,
watoto wasemao uongo.
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Hawataki kusikia sheria ya Bwana. Usiwe na miungu mingine, hataki kusikia hiyo. Hataki kusikia sheria ya Mungu. Anataka nini? Malizia.
Anasema hivi, waambiao waonaji
Malizia, inasemaje? Wanawaambia waonaji, waonaji msione, na manabii wa Mungu.
msione, na manabii, anasema hivi, msitoe unabii kwa mambo ya haki
Wanawaambia manabii wasitoe mambo ya haki ya Mungu ambayo tutasoma.
kabisa.
Tutasoma hiyo, tutaisoma, ngoja kidogo. Katika Ufunuo 1, hiyo tutaisoma kwanza. Tuendelee.
Anasema hivi,
Ndio.
Isaya 30 na ule mstari wa 10 anasema hivi, waambiao waonaji
Anasemaje? Ndio. Wawaambiao waonaji msione, na
msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
manabii wasitoe mambo ya haki.
Anaendelea kwa kusema hivi, msitoe unabii wa mambo ya haki,
Ndio. Ndio. Maneno.
tuambieni maneno laini.
Tuambieni maneno laini. Pokea, pokea miujiza yako, biashara yako itakuwa kubwa. Pokea makontena kutoka China. Hiyo ndo maneno laini. Hata kama unavunja amri 10 za Mungu utapokea, si ndio hiyo?
Naam. Naam.
Wacha tuteremke kidogo. Naona hii inapiga kelele sana. Anatuambia hivi kwamba watu wanataka kusikia maneno laini na wanakataa, na manabii wasitoe mambo ya haki.
Naam.
Sasa mwalimu wangu
Nipo.
malizia andiko hiyo sasa.
Isaya 30:10. Wacha niweze kutafuta location nzuri mwalimu wangu. Isaya 30:10 mwalimu wangu anasema hivi, waambiao waonaji
Ndio. Wawaambiao waonaji msione.
msione. Anaendelea kwa kusema hivi,
Ndio.
anasema hivi, waambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Ndio. Msione. Na manabii msitoe mambo ya haki. Tuambieni.
Tuambieni maneno laini,
Tuambieni maneno laini.
hubirini hubirini maneno yadanganyayo.
Hubirini. Hubirini maneno ya kudanganya. Hiyo ndo watu wanataka leo. Hiyo ndo watu wanataka leo. Uwadanganye, uwadanganye ndo watajaa. Watajaa. Unaona hii tungekuja hapa na viwete, miujiza ya ajabu ajabu.
Nakwambia hapa pangebomoka watu, pangebomoka watu, kwa sababu watu wa siku hizi hawatafuti ukweli wa Biblia. Kile wanachokitafuta ni miujiza.
Naam.
Wanatafuta miujiza na maneno, ambapo pana maneno ya uongo ndio wanajaa, ndio wanajaa. Sasa nitaenda sasa katika somo ambalo liko mbele yetu, namna ya kumshinda shetani. Maana tumejua ya kwamba mambo yanajirudia. Kwa hivyo nisomee kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo mwalimu wangu.
Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9. Soma hiyo,
Ufunuo 12:9.
soma 10, inasemaje?
Ufunuo 12:10 mwalimu wangu.
Anasemaje?
Anasema hivi, Ufunuo 12:10 anasema hivi, nikasikia sauti kuu mbinguni
Ndio. Ndio. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
ikisema, anasema hivi, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa sasa kumekuwa wokovu
ikisema, ndio, sasa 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 kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini.
na mamlaka na Kristo wake, Kwa maana ametupwa chini.
Anasema hivi, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana.
mchana na usiku. Sasa soma mstari wake ni wa 9. Tuangalie aliyetupwa chini ni nani? Aliyetupwa chini ni nani hapo?
Mstari wa 9 mwalimu wangu.
Anasemaje?
Katika kitabu kile kile cha Ufunuo na ule mstari wa 9 anasema hivi, anasema hivi, yule joka
Ndio. Yule
anasema yule joka akatupwa,
joka akatupwa,
yule mkubwa nyoka wa zamani
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye.
aitwaye Ibilisi na Shetani
Kumbe huyo ni nani? Ni shetani huyo alitupwa chini.
kabisa.
Sasa tuangalie wale waliomshinda walikuwa na nini?
Na
Malizia sasa hapo 11.
anasema hivi, Ufunuo 12:11 anasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo.
Inasemaje? Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, ndio,
Anasema hivi, na kwa neno la ushuhuda wao.
na kwa neno.
Naam,
Pointi yangu iko hapo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa nini? Na kwa neno, si ndio? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno.
naam
Sasa niambie, leo neno liko wapi ndani ya makanisa? Neno liko wapi? Neno la Mungu? Si ndio hiyo tunasema humo mumejaa miujiza?
kabisa,
Watu wahubiriani neno la Mungu, wanahubiriana miujiza
naam
na nyimbo za ajabu ajabu ambazo zimekuwa humo ndani.
kabisa
Yaani wewe mnaimba nyimbo za ajabu hapo, hamtaki utaratibu wa Mungu anavyoelekeza namna hata ya kumwimbia, na unasema eti tunamshinda shetani. Shetani gani huyo mtamshinda? Kuna nyimbo za ajabu eti shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Utamshindaje shetani kwa namna hiyo? Huna neno. Nyimbo zenyewe ni za ajabu, hata hazijulikani ujumbe wake uko wapi. Ni shetani gani huyo alikaa na mama mkwe wake kwenye misumari? Ni nani huyo? Si ndio nyimbo ambao wewe hata pima pima wewe mwenyewe kabisa kweli. Aliyekuwa anatunga huo wimbo alikuwa ana akili gani? Alikuwa na akili gani huyo? Ndio hiyo tunaona kwamba neno halipo kanisani, Ila kinachojaa ni nyimbo.
kabisa.
Nyimbo tu za ajabu ajabu ndio zinajaa huko. Na Biblia ilitambua nyimbo za namna hiyo. Lakini hata katika namna ya kumwimbia Mungu tumeambiwaje? Zaburi 47:7. Unajua hata kuimba nyimbo tumeelekezwa tuimbe aje kwa Mungu.
Zaburi 47 mwalimu.
Mstari wake wa 7
Zaburi 47:7 anasema hivi, katika kitabu cha Zaburi 47 na ule mstari wa 7 imeandikwa hivi, anasema hivi, maana
anasemaje? Ndio. Imeandikwaje? Ndio. Maana
Mungu ndiye mfalme wa dunia
Mungu Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili
Kwa hivyo tunafaa kuimba kwa akili mbele za Mungu, mbele za Mungu.
mbele za Mungu.
Lakini niambie, huo wimbo kuna ujumbe wowote ambao unauona hapo ndani?
Hakuna
Shetani na mama mke wake wamekalia misumari. Wimbo gani huyo? Kuna ujumbe wowote ambao unaupata hapo ndani? Hakuna. Hakuna ujumbe wowote ambao upo katika huo wimbo.
kabisa.
Lakini ndio unakuta watu wamekaa na wanatoa na jasho hapo. Nashangaa ametoka kwa mazoezi au wapi? Ameloa jasho. Alikuwa akijifurahisha. Na nikwambie, shetani hatuwezi kumshinda kwa design hiyo.
Naam.
Na tena kumekuwa na nyimbo mtu anaimba tumkanyage shetani, tumkanyage. Wakati huo wanakanyaga ardhi, wanakanyaga ardhi na wakidai wamemshinda nani?
Shetani
Wamemshinda shetani na unakanyaga ardhi. Hatuna mapanga, hatuna. Wengine wanapigwa magwaride huko. Wanapigwa gwaride, sijui wanajiandaa kwa vita gani. Sasa mwalimu wangu, Biblia inazitambua kuna nyimbo ambazo ni nyimbo za walevi.
nipo.
Ni nyimbo za walevi kabisa na zimeingia katika makanisa ya leo.
Naam.
Sasa nisomee Zaburi 69 mstari wake wa 12. Anasemaje?
Zaburi 69:12 mwalimu. Wacha niweze kufika hapo katika kitabu cha Zaburi 69:12.
Ndio. 12.
Nafika mwalimu.
Ndio.
Zaburi 69 na ule mstari wa 12 anasema hivi.
Ndio. Ndio.
Zaburi 69:12 imeandikwa hivi: Waketio langoni hunisema,
Inasemaje? Waketio langoni hunisema,
na nyimbo za walevi, na nyimbo za walevi,
na nyimbo za walevi. Kumbe kuna nyimbo za walevi Ufanyeje?
na nyimbo za walevi hunidhihaki.
Kumbe nyimbo za walevi zinaziaki nani?
Mungu.
Shetani na mama mke wake wamekalia misumari. Nyimbo gani hizo?
Ni nyimbo za walevi
Hizo ni nyimbo za walevi hizo. Na unakuta watu wakikatika hapo, sijui ni ibada gani hiyo ambayo unadai kwamba kuna Mungu, kuna uwepo wa Mungu hapo ndani. Watu wanaimba lakini neno halipo kanisani, hata katika nyimbo zenyewe wanazoimba hakuna ujumbe wowote ambao unaweza hata ukasaidia mtu. Mtu akisikia hivyo yeye anasikia tu kucheza, kukatika, huku akisingizia Daudi. Eti Daudi aliimba, alicheza na nguo zake zikatoka.
kabisa.
Hebu nisomee kitabu cha Amosi. Amosi amezitaja nyimbo za Daudi. Amosi 6:5.
Anasema hivi, Amosi 6:5, ninyi mnaoimba
Anasemaje? Nyinyi mnaoimba,
nyimbo za upuuzi
nyinyi mnaoimba nyimbo za upuuzi
pamoja na sauti ya vinanda
pamoja na sauti za vinanda
na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
kama vile, na watu wanamchukua Daudi wakisema nyimbo alizoimba na sisi tunazichukua. Na lakini tunapata Daudi nyimbo alizokuwa akiimba na kucheza zimeitwa ni nyimbo za kipuuzi. Na leo unazichukua unazichukua hizo. Lakini nikwambie, wale waliomshinda shetani walikuwa wana neno la Mungu, walikuwa na damu ya Yesu na neno la Mungu, kama kitabu cha Ufunuo 12:11 inavyoeleza. Sasa hebu nisomee kitabu cha Waefeso Waefeso 6:12.
Waefeso 6:12
Ili tujue kwanza vita yetu iko wapi. Najua watu leo wanashindaniana kwa mapanga huko, wakikanyaga hata shetani kwa ardhi, wakimtukana na kumtukana.
kabisa.
Lakini tuone vita ipo katika nini, na kuna silaha ambazo unatakiwa wewe uwe nazo kabisa.
Waefeso 6:12 anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi
Inasemaje? Ndio. Kwa maana kushindana
si juu ya damu na nyama,
kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili.
juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hatuna mapanga na marungu ya kumpiga shetani, lakini vita ipo katika ulimwengu wa kiroho. Kuna silaha zake ambazo unafaa uzijue. Ndio hizo ndio nikuulize, kama kanisani unaambiwaga hizi.
Kabisa.
Kama unaambiwa hizi, kama sio tu mnakatika hapo na umerudi nyumbani, mwisho unaenda tena kuangalia movie eh? Jackie Chan amepiga teke Sharukani eh?
Naam.
Movie, unaangalia movie. Wewe unategemea utamshinda shetani kweli?
Hapana.
Yaani ukirudi nyumbani tayari umewasha movie eh? Unacheki Acheche Production eh? Unaangalia hizo zitakusaidia nini? Zitakusaidia nini hizo? Leo ndo unakuta Mkristo naye anafuata anaangalia, alafu anadai ya kwamba yeye ni Mkristo wa kweli. Lakini nikwambie, wale watakaomshinda shetani wana damu ya Yesu na neno la Mungu.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Tumalizie andiko hiyo sasa.
Naam. Waefeso 6:12 anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi
Ndio. Kwa maana kushindana kwetu sisi
sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuu wa giza hili, juu ya jeshi ya pepo wabaya. Ndiyo.
Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
mupate kushindana siku za uovu na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
Ndiyo.
Basi simameni
Basi simameni.
hali mmejifunga kweli viunoni.
Silaha ya kwanza ambayo unafaa kujua ni nini?
Naam.
Ni kweli. Kweli hiyo ni silaha mojawapo ambayo unaweza ukamwangusha shetani.
Naam.
Maana Yesu mwenyewe alisema imeandikwa.
Kabisa.
Alipojaribiwa jangwani akasema imeandikwa, umwabudu Bwana Mungu peke yake, si ndio?
Kabisa.
Imeandikwa hivyo. Sasa wewe niambie, wewe Biblia inasema kwamba waliomshinda shetani walikuwa na neno.
Ndio.
Wewe je? Na tumeona Waefeso 6:12 inasema hivi, uwe na kweli, uwe na kweli. Hiyo ndio unaweza ukamshinda shetani, ndio unaweza ukamshinda shetani. Hebu nisomee kitabu cha Mithali 12:19.
Methali 12:19
Kwanza kabla hujafika hiyo, kwanza tujue baba wa uongo ni nani, alafu tutasoma hiyo andiko. Yohana 8:44.
Yohana 8:44.
Tujue kwanza yaani baba wa uongo ni nani?
Yohana 8:44 anasema hivi, imeandikwa hivi, ninyi ni wa baba yenu
Ndio. Anasemaje? Imeandikwaje? Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
wala kusimama katika kweli,
Hajawahi kusimama katika kweli, kwa
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kuwa hamna kweli ndani yake.
Asemapo uongo husema yaliyo yake.
Asemapo uongo husema yaliyo yake.
Anasema hivi, kwa sababu yeye ni mwongo
Ndio. Kwa sababu yeye ni mwongo, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa ni mwongo na baba wa huyo ni shetani.
na baba wa huo wa huo wa huo.
Sasa twende Mithali 12:19.
Methali 12:19.
Mithali 12:19.
Anasema hivi katika kitabu cha Mithali 12:19 anasema hivi, mdomo wa kweli utathibitishwa milele,
Ndio. Ndio. Mdomo wa kweli, mdomo wa kweli utathibitishwa milele,
bali ulimi wa uongo
bali ulimi wa uongo, ulimi wa uongo ambao tumejua ni nani?
ni wa kitambo tu. Ni shetani.
Ni shetani huyo. Sasa yule ambaye anaweza kumshinda shetani ni yule mwenye ana kweli peke yake, yule mwenye ana kweli peke yake. Ukiwa na uongo, mpendwa, nikwambie tayari umeshajiweka katika miliki ya shetani ambaye ndio baba wa uongo. Kwa hiyo unafaa wewe kujiangalia, upo katika kweli? Unasimama kama Biblia inavyoelekeza au unaenda kinyume nayo? Maana ukienda kinyume nayo utakuwa kama huyo baba wa uongo, utakuwa kama huyo baba wa uongo. Kwa hivyo tumeona wale ambao wanamshinda shetani wana kweli, wana kweli ya neno la Mungu. Zaburi
Naam.
Kitabu ni cha Zaburi 119 142 inasemaje?
119 142. Zaburi 119 142.
Ili tujue hiyo kweli ni nini.
Anasema hivi, haki yako ni haki ya milele
Ndio. Haki yako, haki yako ni haki ya milele na sheria yako.
na sheria yako ni kweli.
Kumbe kweli ni nini?
Ni sheria ya Mungu, ya Mungu,
Ni sheria ya na kuonyesha kweli ni sheria ya Mungu, si ndio?
ya Mungu. Naam.
Hiyo sheria ya Mungu ndiyo kweli. Sasa jiulize, unasimama kwa hiyo kweli ambayo ndio kweli ya Mungu hiyo? Unasimama? Hebu nisoma nafikiri ni hapo hapo Zaburi 155 nafikiri
Zaburi 119 155 anasema hivi, wokovu wokovu mbali na wasio haki,
inasemaje? Wokovu, wokovu, wokovu uko mbali na wasio haki, kwa maana
kwa maana hawajifunzi amri zako.
kumbe wokovu uko mbali kwa wale ambao hawajifunzi kweli,
Kweli ya Mungu
ambayo mstari wa 142 inatuambia amri za Mungu ni kweli, ni kweli.
ni kweli,
Lakini leo si watu wanasema zimeisha hizo.
ndio.
Sasa unafikiri humo makanisani kuna kumshinda shetani? Ndio maana unaona wamevamiwa, makanisa inazidi kuongezeka. Huyu amefungua hapa, mwingine pale, mwingine pale. Sasa kama kweli hao watu ni wa kweli kabisa, kwa nini wasikubaliane wajaze moja? Si wajaze moja, ukipita hapa nyingine, pale nyingine. Kwa nini wasijaze hii iwe moja, tujue moja? Maana haiwezekani Mungu ni mmoja halafu kanisa ni 100 au 90 zimejaa hapo, na zinapozidi kuongezeka, sio kwamba amani ndio inakuja duniani, inazidi kupotea. Au wewe unafikiri ndio kunakuwa afueni au ndio kunazidi kuchafuka? Haya, sasa unajua mimi sitaenda sana ila kitu ambacho unafaa kukijua, wale ambao wanamshinda shetani wana kweli ya neno la Mungu ambazo ni amri 10 za Mungu, ambazo ni amri 10 za Mungu. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 14:12. Hata wale ambao wanamsubiri Yesu wana hizo amri za Mungu na wako na imani ya Yesu.
Ufunuo 14:12 anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 14:12 anasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu
Ndio, ndio. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao.
hao wazishikao amri za Mungu,
Kumbe wale ambao wanamsubiri Yesu wana amri 10
za Mungu.
wana amri 10 za Mungu, wana amri 10 za Mungu. Kwa hivyo mpendwa, kitu ambacho unafaa kukijua, kweli ya Mungu ni hizo amri 10 za Mungu ambazo aliziandika mwenyewe kwa kidole chake, aliziandika mwenyewe kwa kidole chake.
Naam.
Kitabu cha Yohana 17:17 inasemaje?
Anasema hivi Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli,
Ndiyo, watakase kwa ile kweli, watakase kwa ile kweli, neno lako, neno lako.
watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli,
Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo ambazo leo tumezipata amri 10 za Mungu.
ndiyo kweli. Naam.
Na Yesu anasemaje? Yohana 14:15. Tumalizie hapo.
Yohana 14:15. Yohana 14:15 anasema hivi katika kitabu cha Yohana 14:15 anasema hivi, mkinipenda, mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu,
Anasemaje? Yohana 14:15. Ndio. Mkinipenda, mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri za.
amri zangu.
Mstari wa 22 hapo, 21.
Anasema hivi, yeye aliye na amri zangu
Yeye aliye na amri zangu
na kuzishika, yeye
na kuzishika, yeye.
ndiye anipendaye.
Kumbe yule ambaye ana amri za Mungu ndiye anampenda nani?
Anampenda Mungu
Ambayo tumepata Waefeso 12, ila Waefeso 6:12 inatuambia tuwe na kweli kiunoni.
kabisa,
Hiyo ndio inakuonyesha wewe unampenda nani?
Mungu.
Unampenda Yesu. Kwa hivyo wapendwa, hicho ni kitu ambacho tunafaa kukizingatia. Nikimalizia na andiko hili kwamba sisi ambao tuko hapa, ili usije ukapata tabu kutuelewa, Nimalizie na andiko hii alafu nimkaribishe mtumishi mwenzangu. Kitabu cha Wakorinto wa pili 4 mstari wake wa pili, nimalizie hapo. Sisi hatuchanganyi ukweli na uongo, hatumixi.
Wakorinto wa pili.
Sisi tunakwambia ukweli piwa, ukweli piwa, Tunakwambia tu ukweli.
Naam. Wakorinto wa pili
4 mstari wake wa pili.
4:2 anasema hivi, lakini tumekataa
Ndio. Lakini
mambo ya aibu
tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika,
yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila,
wala hatuenendi kwa hila, wala
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo
kulichanganya neno la Mungu na uongo.
na uongo.
Kwa hivyo hiyo nakupendekezea, Sisi hatuchanganyi ukweli na uongo, tunakwambia ukweli peke yake, na hakuna andiko ambayo inapatikana ndani ya Biblia ambayo inasema amri za Mungu zimeisha. Kama unaye ukuja hapa utuambie amri za Mungu zimeisha, utuambie, maana hiyo ndiyo kweli. Yesu anathibitisha, anasema atakayenipenda atashika amri zangu. Kwa hivyo mimi nitaishia hapo, lakini bado somo ni refu kidogo, ila kwa leo tutaishia hapo.
Naam.
Nimkaribishe mtumishi anayefuata.
Asante.
Amina.
Jamani ambao mnaendelea kusikiliza hapa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu wa baba yetu Yesu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awabariki sana. Na wakati huu pia nadhani kuna vipeperushi hapa tunavigawa. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unapenda kusoma, karibu uje ujichukulie vipeperushi hapa.
Amina.
Leo tumekuwa tunajifunza namna ya kuweza kumshinda shetani, mwalimu wangu, Na tumekuwa tumejifunza mara kwa mara.
Ndiyo. Naam.
Sasa mimi naomba tuweze kuomba alafu tuendelee. Naomba tuombe alafu tuendelee na majifunzo yetu haya. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Wakati huu tunapoendelea kujifunza, tunakuomba wewe pamoja na sisi. Tunakuomba uweze kutusaidia tuweze kujua mitego ya ibilisi shetani. Peke yetu hatuwezi, tunakuamini wewe. Wabariki watoto wako ambao wanasikiliza sauti hii. Wakati huu jua linapoenda kuzama, waweze kufahamu ni wakati wa mwisho kwamba unakaribia kuja. Ndio wakati wa jioni kufungwa kwa historia ya dunia hii. Tubariki sasa Mwokozi, watoto wako waende kusikiliza, na yale ambayo wamekwisha kuyasikiliza wasaidie yaweze kukaa katika ufahamu wao. Kwa jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.
Amina.
Amina. Ndugu zangu, niwakaribishe sana. Leo tumekuwa tunasoma namna tunavyoweza tukamshinda shetani, Kwa hivyo mimi nawakaribisha sana muendelee kutega masikio yenu.
Naam. Amina.
Na katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 14. Nilika hapa mwalimu wangu, Luka 14 na ule mstari wa 18.
Naam. Kitabu ni cha Luka.
Luka 14 na ule mstari wa 18.
Luka 10 na
Wapendwa, kuna mitego mingi sana ambayo ibilisi shetani amewatega watu.
Ndiyo.
Lakini kwa neema ya Mungu tunavuka, tunakimbia kwenye hiyo mitego.
Ndiyo.
Hebu anza na hiyo Luka 4:18.
Luka 4:18. Luka 4:18 anasema hivi. Nafika hapo, anasema hivi.
Anasemaje?
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Wakina nani?
Wafungwa.
Wakina nani?
Wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena.
Endelea.
Anasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Ulio. Endelea.
Anasema hivi, akakifunga chuo.
Hiyo Yesu Kristo aliwasomea watu kwamba Roho wa Bwana yupo juu yake, nao wamemtuma awafungulie wafungwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hawa ni wafungwa wa namna gani?
Ndiyo.
Awafungulie wafungwa. Isaya 42:22.
Isaya 42:22 Anasema hivi, Isaya 42 mstari wake ni wa 22.
Naam. Wa 22. Fika hapa.
Anasema hivi, nimefika hapo. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo.
Lakini ni Endelea. Subiri kwanza kidogo.
Ndio.
Kwa hivyo mpendwa, unaweza ukawa unanisikiliza au unasikiliza wakati huo, lakini Biblia ikikutazama inaona wewe umefungwa katika mitego ya shetani.
Ndio. Ndio.
Hebu rudia tena hapo.
Anasema lakini watu hawa
Lakini watu hawa
ni watu walioibiwa na kutekwa,
lakini watu hawa Ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa.
Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Ehe. Eh. Ehe.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Ehe. Hakuna mchungaji wa uongo anaweza akasema rudisha hiyo. Kwa nini?
Ndio.
Isaya 56:10, mwalimu wangu, tuanze sasa.
Isaya 56.
Watu hawa ni watu waliotekwa, ni watu walioibiwa. Tumeibiwa ndugu zangu na shetani. Sasa Yesu Kristo anatupatia ukweli wake tuweze kutoka kwenye mitego ya shetani.
Ndio. Naam.
Isaya 56:10.
Anasema hivi Isaya 56:10, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa,
Ehe. Eh. Walinzi wake ni vipofu, wote pia wana maarifa.
wote ni mbwa waliobubu.
Mwalimu wangu, wewe mbwa aliye bubu unaweza kumwajiri kweli?
Naam. Hapana, hata hawezi kumweka nyumbani maana habweki.
Hawezi. Hapo Hebu rudia tena.
Ndio. Anasema walinzi wake ni vipofu,
Eh. Kuna walinzi ni vipofu, wote pia hawanaga maarifa.
wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, wote ni mbwa waliobubu.
Eh? Walinzi wake ni vipofu.
Ndio.
Ehe, endelea.
Anasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, kupenda usingizi.
Ehe. Endelea. Ehe. Endelea. Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Anasema hivi, naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji, wachungaji, wachungaji.
Ehe. Eh. Mbwa hao wanachoyo sana, hawajawahi kushiba. Hawa ni hao mbwa ni ehe
Anasema wasioweza kufahamu neno.
nini? Kwa hivyo sikiliza kwa makini, kuna mbwa ambao tupo nao lakini hawalijui neno. Hao wanaitwa ni wachungaji, na hao hawapaswi kuwaajiri.
Wanaitwa hivyo.
Kwa nini mwalimu wangu eh?
Ndio.
Yeremia 56 hawawezi wakakwambia ni kitu gani kinachokuja mbele. Ndugu zanguni, leo kama kuna watu ambao shetani anawatumia ni wachungaji wa uongo.
Yeremia 56.
Sisi hapa leo tupo tuweze kujifunza ni namna gani tunaweza tukatoka kwenye magereza ya shetani.
Naam.
Yeremia 56.
Yeremia 56 anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Hey, watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Wakina nani? Wakina nani? Ndio.
Wachungaji, wachungaji.
Wakina nani huwa wanapoteza watu? Wakina nani? Rudia tena.
Anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Hey, watu wa Mungu tumekuwa kondoo tuliopotea.
wachungaji
Wakina nani?
wao wamewapoteza.
Ehe. Sasa wacha sisi tukusaidie uweze kuwajua watu ambao huwa wanatupoteza, si ndio mwalimu wangu eh?
Ndio. Naam.
Naomba tuende kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili haraka haraka. Wakorinto wa pili 2 na ule mstari wa 11.
Wakorinto wa pili 2:11 10 Anasema hivi 10 mstari wake anasema, lakini kama mkimsamehe mtu neno lolote, anasema shetani asije akapata kutushinda, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Anzia 10. Hey. Ehe. Hey. 11. Shetani nani? Ehe. Kwa nini? Hey. Rudia tena. Hey. Anza tena.
Anasema chukua hii.
Kwa hivyo ndugu zangu, kama kuna kitu ambacho tumehakikishiwa katika maandiko matakatifu, hatukosi kuzijua fikra za shetani, na tumeanza kumsema hapa, hata anataka sauti isisikike.
Ndiyo fikira za shetani, ndiyo
Hebu rudia tena hapo, Wakorinto wa pili 2:10.
nataziba hata spika hizo. Anasema hivi Mhubiri 2:10,
Hiyo hiyo Wakorinto 2:2 mstari wa 11.
shetani asije akapata kutushinda,
Shetani nani? Nani?
shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake.
Ehe. Kwa nini? Tuanze ya kwanza sasa, Timotheo wa pili 2:2-25. Shetani asije akapata kutushinda. Ukikubali kushindwa na shetani ni wewe, lakini Mungu amesema hivi, atatusaidia sisi tuweze kuzijua fikra zake. Mwalimu wangu Shetani, Timotheo 2:2-25. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Timotheo wa pili 2 na ule mstari wa 25. Soma hapo.
Timotheo wa pili 2:25 anasema hivi, nimefika hapo mwalimu wangu.
Hey. Soma hapo.
Anasema akiwaonya kwa upole,
Ehe. Akiwaonya, mimi kwa upole sana. Ehe.
akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape
Hey. Ehe. Ili kama ikiwezekana Kuijua na kuijua.
Kweli kweli.
Endelea.
Anasema hivi 26, wapate tena fahamu zao, tena fahamu zao.
Ehe. Wapate tena nini? Mtu ambaye hana fahamu alikuwaje?
Alikuwa mjinga,
Ehe, wapate tena fahamu zao.
ndiyo.
Ehe.
Anasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi.
Kumbe ukijua ukweli unatoka kwenye mtego wa, ukiujua ukweli unatoka kwenye mtego wa
Ibilisi, Ibilisi. Anasema hivi, ambao hao wametengwa naye,
ambao hao wametegwa naye.
wametegwa naye sana.
Ehe.
Anasema hata kuyafanya mapenzi yake.
Kwani Ibilisi shetani huwa anategaje watu mitego? Tunaanza mwalimu wangu.
Ndio.
Ibilisi huwa anategaje watu mitego? Zaburi 64:4. Shetani huwa anategaje mtego? Wewe unadhani shetani atakuja na mkia hapa aseme mimi ni shetani, ana mapembe, aseme mimi ni shetani? Hawezi akafanya huo mchezo. Anajua hata Wanyia mtashtuka. Anajua hiyo Wandali mtashtuka. Shetani aje na mapembe aseme yeye ndio shetani, aje.
Hapana, hapana.
Anaweza akafanya hivyo? Zaburi 64:4.
Anasema hivi Zaburi 60 na
Ehe. Zaburi 64:4. Shetani huwaga anategaje mitego?
anasema hivi, wapate kumpiga mkamilifu faragani kwa ghafla, kumpiga wala hawaogopi.
Ehe. Endelea. Ehe. Wala hawaogopage.
Ndiyo.
Endelea.
Anasema walijifanya hodari katika jambo baya,
Huwa kuna vibaraka shetani huwa wanawatumia, wanajifanya hodari katika jambo baya,
kushauriana juu ya kutega mitego.
wanashauriana juu ya kutega.
Mitego.
Rudia tena.
Anasema kushauriana juu ya kutega mitego, kushauriana
Ushauriana juu ya kutega nini?
mitego.
Ehe.
Anasema hivi anasema kusema ni nani atakayeiona?
Anza mwanzo tena hapo.
Anasema walijifanya hodari katika jambo baya,
Walijifanya hodari. Kuna watu huwa wanajifanya hodari katika jambo baya,
kushauriana juu ya kutega mitego,
hushauriana juu ya kutega mitego.
kusema ni nani atakayeiona?
Wewe unaweza ukaiona kweli? Endelea.
Anasema hivi, hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa.
Tumefanya shauri kamili. Huwa siri kabisa. Kwa hivyo huwa wanashauriana katika kutega nini?
Mabaya,
Aha, huwa wanashauriana katika kutega mitego.
mitego
Kwa hivyo kuna mitego imetegwa kwa si.
kwa siri.
Acha ni kwanza kukuonyesha mitego yenyewe hiyo. Zaburi 2 mstari wa kwanza.
Zaburi 2 mstari wa kwanza anasema hivi, nimefika hapo.
Fika hapo.
Anasema mbona mataifa wanafanya ghasia
Kwa nini kuna maandamano leo duniani?
na makabila?
Narudia tena hapo.
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
Mbona duniani kuna maandamano leo?
Anasema na makabila wanatafakari ubatili.
Na makabila wanatafakari ubatili.
Ndiyo. Anasema wafalme wa dunia, wafalme wa dunia, wafalme wa dunia,
Wakina nani? Wakina nani? Ukisikia wafalme wa dunia ni akina nani hao?
maraisi.
Ehe, soma.
Anasema maraisi wa dunia wanajipanga
Ehe. Viongozi wa dunia wanajipanga
na wakuu wanafanya shauri pamoja.
na wakuu wa watu, usije ukasahau wakuu wa watu ni wakina nani? Ni wachungaji.
Ndiyo.
Luka 7 mstari wa 29.
Nisome hiyo
Soma Luka 7:29.
Luka 7:29.
Mbona leo mataifa wanafanya ghasia? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja.
Ndiyo.
Luka 7:29, soma hapo.
Pamoja. Luka 7 mstari wa 29 anasema hivi, na watu wote
Watu wote.
na watoza ushuru waliposikia hayo walikiri haki ya Mungu.
Watu wote watakaosikiliza maneno haya wenye mioyo ya unyenyekevu watasema kweli wokovu umefika Nambara.
Ndiyo. Anasema kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana, lakini Mafarisayo na wanasheria, lakini Mafarisayo na wanasheria, naam, lakini Mafarisayo na wanasheria
Endelea. Wakina nani? Hao si ni viongozi eh? Rudia. Lakini Mafarisayo wachungaji wa uongo walifanya nini?
walilipinga shauri la Mungu.
Kwa wale wachungaji watakuwa wanafanya nini?
Wanapinga, wanapinga,
Watakuwa wanafanya nini? Leo viongozi wa watu watakuwa wanapi.
wanapinga. Mwalimu.
Rudi sasa Zaburi 2:2 mwalimu wangu.
Zaburi 2:2 Anasema hivi, mstari wake wa pili, anasema wafalme wa dunia, wafalme wa dunia wanajipanga.
Ehe. Wanafanyaje? Wafalme wa dunia wanajipanga.
Anasema na wakuu wanafanya shauri pamoja
Na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya nani?
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake,
Wanafanya shauri juu ya Bwana, na
na juu ya Masihi wake.
shauri hilo ni lipi? Ufunuo 13:8.
Ufunuo 13:8.
Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa 8.
Ufunuo 13:8.
Sikiliza, sikiliza kwa makini. Ufunuo 13:8.
13:8.
Na hii ndiyo ajenda ya dunia nzima.
Anasema hivi,
Sikiliza kwa makini. Wewe usije ukasikiliza mikutano sijui ya COP 20 ngapi. Wafalme wa dunia wanajipanga dhidi yako.
Anasema hivi, Ufunuo 13:8, na watu wote
Ehe. Na watu wote
wakao juu ya nchi, wakao juu ya nchi watamsujudu.
wa endelea. Na watu wote wanaokaa juu ya nchi.
Ndiyo, watamsujudu watu wote,
Ehe. Nambala ha mlo.
watu wote,
Na watu wote wanaokaa juu ya nchi watafanyaje?
ndiyo, watamsujudu kila ambaye jina lake
Endelea. Kila ambaye jina lake
alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
endelea. Maliza. Maliza.
Anasema mtu akiwa na sikio na asikie, mtu akiwa na sikio na asikie, mtu akiwa na sikio na asikie, mtu akiwa na sikio mwalimu na asikie.
Ehe. Na rudia. Na rudia. Na rudia. Na kuhusu kitu gani? Ufunuo 14:9.
Ufunuo 14:9 anasema hivi, na asikie, asikie.
Mtu akiwa na sikio, mtu akiwa na sikio na
Anasema hivi Ufunuo 14:9 anasema hivi,
Ufunuo 14:9. Mtu akiwa na sikio na asikie. Ufunuo 14:9.
anasema na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu,
Ehe. Ehe. Kidogo anaongea.
kwa sauti kuu, ndiyo, anasema hivi, awaye yote, anasema
Ehe. Soma. Mtu awaye yote,
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake,
mtu awaye yote,
akimsujudu mnyama na sanamu yake,
mtu awaye yote,
akimsujudu mnyama na sanamu yake,
na mtu akiwa na sikio, mtu awaye yote
na asikie. Atakayemsujudu mnyama na sanamu yake, anasema na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
na ehe, endelea. Ehe,
Anasema hivi, na katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
naye mbele. Na mtu akiwa na sikio, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na rudia tena hayo maneno.
Na asikie, ndiyo, na sanamu yake, sanamu yake. Anasema
Kama kuna tangazo gumu sana limewahi kutokeza kwenye Biblia, ni linakuhusu wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi.
ndiyo, naam,
Ukiweza kumsujudia mnyama na
sanamu yake.
rudia mwalimu wangu hapa, Ufunuo 14:9.
Ufunuo anasema hivi, na mwingine malaika watatu akafuata akisema
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema,
kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, mnyama na sanamu yake,
mtu yoyote kimsujudu nani? Wewe unadhani anaweza akawa nani? Ni punda, chui, mbuzi? Mtu yoyote akimsujudu mnyama.
si mnyama na sanamu yake.
Yesu, wewe unasemaje?
Ndiyo.
Mathayo 24:13. Tuanze hapo, Yesu atusaidie.
Mathayo 24:13 anasema hivi, 13 mstari wake
Mathayo 24:13.
anasema hivi, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, mwisho ndiye atakayeokoka, mwisho atakayeokoka.
Mwenye kuvumilia hata ndiye, mwenye kuvumilia hata ndiye. Nikuulize swali, wewe ambaye unasema leo umeokoka, mwisho umefika lini?
Ndiyo. Yesu nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Nimeokoka, nampenda Bwana, yawe yawe, yawe, yawe yawe, yawe yawe kwa wa baba, yawe yawe, yawe yawe, yawe yawe yawe, yawe yawe kwa watoto, yawe yawe.
Yawe ndio hiyo. Yawe, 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 Yawe,
Mimi nimeokoka nampenda ye.
Yesu.
Luka 6:46.
Hiyo ni hatari.
Wewe umeokoka na Biblia inasema hivi, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Okoka.
Wewe umeokokaje?
Hata kama mimi ningekuwa mtendaji, mtu ambaye anasema mimi siyo mwizi ndio wa kwanza nitakayemweka lock up. Hakunaga mwizi anasemaga mimi siyo mwizi. Luka 6:46.
Anasema hivi 46, Anasema nimefika hapo.
Ehe. Hey. Soma hapo.
Na kwa nini unaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Hey. Kwa nini unasema umeokoka? Wewe umeokokaje? Eh?
Nasema Bwana Bwana,
Wewe Bwana Bwana, nampenda Yesu. Ni nani ameshawahi kukutana na Yesu akasema nimeokoka?
atie kila
Nani?
hayuko, hayuko, hayuko.
Nani? Yuko wapi? Luka 20, twende Mathayo 24 tuendelee sasa.
Mathayo 24, Mathayo 24
Hey, hiki ni kipindi cha mwisho, 24 mstari wa 4 Mathayo.
anasema hivi, mstari wake wa 4 anasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, asiwadanganye, danganye.
Ehe. Hey. Ehe. Yesu akajibu akawaambia, mtu asianze kuambia mwalimu wangu, mwaka huu utavuna gunia 60, mwaka huu wewe rika baba Shingoria, asikudanganye, asikudanganye.
Ndio mwaka wa mibaraka.
Angalia sana usije ukadanganyika, eh? Mathayo 24:4 mwalimu wangu.
Anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia,
Ehe. Yesu akajibu akawaambia, ehe,
angalieni mtu asiwadanganye, asiwadanganye, siwadanganye
na mtu yoyote asimsujudu nani?
mnyama,
Mtu yoyote asimsujudu
mnyama na sanamu yake, chapa yake.
na kuipokea nini? Kwani zitatokeaje siku za mwisho? Ufunuo 13:15.
Ufunuo 13:15
Hii ndiyo injili ya wakati wa mwisho. Mama yangu, baba yangu, wewe kijana ambaye unasikiliza wakati huu, hii ndiyo injili ya mwisho. Ufunuo 13:15.
anasema hivi 13, anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene,
Ehe. Ehe. Maajabu. Sanamu inaanza kufanya nini?
kuongea, kuongea, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe, wauawe,
Sanamu inaanza endelee. Hawapakuliwe pilau. Na kuwafanya hao wote wasiosujudu sanamu ya mnyama waua.
wauawe.
Endelea. Ehe.
Anasema naye awafanya wote wadogo wote, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, wakubwa, na matajiri kwa maskini, walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Naye awafanya baadhi. Ehe. Ehe. Wadogo kwa ehe. Ehe. Eh. Tena.
Tena ya kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Eh. Asiweze. Ehe. Eh. Yaani au hapa.
Hapa ndipo penye hekima.
Ehe. Hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili,
Hapa ndipo penye hekima.
yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana na hesabu yake.
maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Hapa ndipo penye hekima.
Ndiyo,
Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu.
na hesabu ya kibinadamu,
Na wengine wamedanganywa, 666 ni namba za Freemason. Nani amekwambia 666 ni namba za Freemason?
ndiyo.
666 sio namba za Freemason.
Au wanaangalia wale wanaotoka kanisa,
Leo tutakwambia 666 ni namba za nani?
ndiyo, penye subira,
Hapa ndipo penye nini? Hapa ndipo penye hekima.
ndiyo,
Yeye aliye na akili na ahesabu hesabu ya mnyama huyo. Kwani huyo mnyama ni nani?
ndiyo.
Danieli 7 mstari wa 23.
Danieli 7
Danieli 7:23.
Danieli 7:23 anasema hivi,
Huyo mnyama ni nani?
Mungu mwenyewe anafanya kazi.
mnyama huyo mwalimu
Danieli 7:23. Ni nini maana ya mnyama?
Nasema Roho wa Mungu mwenyewe ndiye
Ni nini
anasema hivi,
anayefanya kazi, anawakumbusha watu vitu alivyosoma.
maana ya mnyama ili kusudi usiweze kusujudia?
ndiyo, anasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
Danieli 7:23. Akanena hivi, mnyama wa kumbe neno mnyama ni wangapi huo?
Ufalme wa nne,
Kwa hivyo neno mnyama manake ni ufalme au serikali ya nne ya mwisho kutawala dunia.
ufalme, ndiyo. Na
Serikali ya kwanza ilikuwa inaitwaje mwalimu wangu? Danieli 7 mstari wa kwanza. Hii ndiyo serikali ya kwanza kutawala dunia.
Danieli
Soma hapo.
anasema hivi, Danieli, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Danieli 7:1. Kumbe serikali ya kwanza ilikuwa inaitwa Babeli.
Babylon,
Serikali ya kwanza ilikuwa inaitwa Babeli.
ndiyo,
Serikali ya pili kutawala dunia ilikuwa inaitwa Umedi na Uajemi.
Wamedi.
Danieli 5:25, soma hapo.
Danieli 5:25.
Hii ndiyo serikali ya pili kutawala dunia.
Danieli 5:25 anasema hivi, na maandiko yaliyoandikwa ni haya:
Na haya sio wametungia hadi nyimbo Mene mene tekeli na maana yake
mene mene tekeli na peresi. Na peresi. Anasema na maandiko yaliyoandikwa ni haya: mene mene tekeli na peresi.
Mene mene
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Ipi? Mene
Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Tekeli
Peresi, ufalme wako, anasema hivi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Peresi Katika na kwa hivyo utawala wa pili unaitwa Umedi na utawala wa tatu unaitwa Uyunani.
Wamedi na Waajemi. Ndio.
Lakini wacha nikusaidie, utawala wa nne ulitabiriwa utafanya nini? Danieli 7:25. Soma hapo.
Danieli 7:25
Utawala wa mwisho utafanya kitu gani?
anasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Danieli 7:25. Aliye
Anasema hivi,
Soma hapo.
haya, anasema naye
Na unajua shetani anajua hii hapa. Hii shetani anajua lakini anashindwa.
ameanza, anasema ashindwe kwa jina la Yesu.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, utawala wa mwisho utafanya nini? Danieli 7:25.
Anasema hivi, maana tunafunua ufalme wake. Anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Utawala wa mwisho utazungumza maneno kinyume chake aliye wapi?
Anasema hivi, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Naye atazoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na
na ataazimu kubadili majira. Na sikiliza mpendwa ambaye unanisikiliza, utawala wa mwisho uliazimu utabadili majira, na utawala wa mwisho uliazimu kubadili majira na namba yake ni utawala gani sasa?
sheria za Mungu, sheria za Mungu ni ya 666.
Ni utawala gani huo? Yohana 11 mstari wa 48. Huo ndio utawala wa mwisho kutawala dunia, Yesu Kristo aweze kurudi.
Yohana 11.
Na hii ni nzuri sana uweze kuijua. Sikiliza wewe mkazi wa hapa Nambala, utawala wa mwisho kutawala dunia ulibadilisha majira na sheria za Mungu.
Ndio
Huo utawala unaitwaje? Yohana 11 mstari wa 48.
nimefika hapo. Anasema hivi 48, tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi
Kipindi wanamuua Yesu, wanasema huyu Yesu tukimwacha hivi watu wote wa na
ndio watamwamini. Anasema na
wakina nani?
Warumi watakuja.
Wakina nani? Wakina nani?
Warumi, Warumi, Warumi
Wakina nani? Utawala wa mwisho unaitwaje? Utawala wa mwisho, utawala wa mwisho wa dunia unaitwa utawala wa Rumi, utawala wa Romani.
ndio
Ulifanya kitu gani utawala wa Romani?
ulibadilisha.
Danieli 7:25 nikusaidie.
Danieli 7:25 anasema hivi,
Utawala wa mwisho kutawala dunia ni utawala wa Roma.
na atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Sijui ndugu yangu kama ulikuwa unajua hiyo, utawala wa mwisho kutawala dunia ni utawala wa Rumi. Danieli 7:25.
Anasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Naye Kwa hivyo utawala wa Rumi utazungumza maneno kinyume chake aliye juu. Nani aliye juu?
Anasema hivi, Mungu ndiyo
Aha. Kwa hivyo utanena maneno kinyume chake aliye
aliye juu. Anasema naye atawadhoofisha watakatifu aliye juu.
naye wake. Wacha nikusaidie, nikisema utawala wa Rumi namaanisha kitu gani? Ufunuo 13 mstari wa kwanza.
Ufunuo 13:1.
Sikiliza, nikuulize swali. Kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini mitume wake waliuawa? Kwa nini leo hamna shida kwa wachungaji? Wewe unadhani kwa nini? Jibu ni moja tu, wanahubiri injili ya kiulimwengu. Siku wakianza kuhubiri injili ya kweli watapata mateso yale yale waliyopata kina Paulo. Wacha mimi nikwambie, utawala wa mwisho ni utawala wa Rumi.
Mitume
Lakini nikisema Rumi namaanisha kitu gani? Hapo nitege nisikilize kwa makini sana. Na hebu kwanza anza kwenye kitabu cha Warumi 1.
Anasema hivi,
Naomba unisomee kitabu cha Warumi 1.
Anasema hivi,
Warumi sura ya kwanza, twende kwanza Warumi sura ya kwanza.
Warumi,
Warumi sura ya kwanza.
kitabu ni cha Warumi
Warumi 1 na ule mstari wa 14.
1:14, anasema hivi, nimefika hapo.
Soma hapo.
Na uwe na Wayunani na wasio Wayunani.
15.
Anasema kwa hiyo kwa upande wangu mimi
Kwa upande wetu sisi,
ni tayari kuihubiri Injili.
mimi na sisi tutawahubiria Injili.
Anasema nianze upya mwalimu, hii ni nzuri sana.
Sasa
Anasema kwa hiyo kwa upande wangu mimi
Kwa hiyo kwa upande wetu sisi unaotusikiliza wakati huu hapa, tupo tayari kukuhubiria Injili hata na nyie mnaoabudu katika kanisa la Romani, tupo tayari kuwahubiria Injili.
ni tayari kuhubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Ndio.
Sawa eh? Kwa hivyo kwa upande wetu sisi tupo tayari kuwahubiria Injili.
Na ndio.
Endelea mwalimu wangu.
Mstari wa 16 anasema kwa maana siionei haya Injili,
Kwa maana, kwa sababu sionei shida Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Anasema kwa kila aaminiye,
kwa kila atakayeamini.
kwa Myahudi.
Injili ni uweza wa Mungu uletao nini eh? Sasa utawala wa mwisho kutawala dunia tunaweza kusema ni utawala wa Rumi,
Ndio,
na shetani sijui hata anatokea wapi kwa kweli. Utawala wa mwisho kutawala dunia unaitwa utawala wa Rumi, mwalimu wangu eh?
ndio Roman Roma,
Lakini ninaposema Rumi namaanisha kitu gani? Kwani mwalimu wangu shuleni tulikuwa tunasoma namba gani?
naam, ya Kirumi.
Namba za Kirumi. Hiyo inakuonyesha wazi kabisa kwamba tupo kwenye utawala wa Kirumi.
Ndio, ndio.
Lakini ninaposema utawala wa Kirumi namaanisha kitu gani? Ufunuo 13 mstari wa kwanza, soma hapo.
Ufunuo 13, Ufunuo 13:1 inasema hivi, anasema kisha nikaona
Kisha nikaona
mnyama akitoka katika bahari
mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana viremba 10, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru.
Majina ya majina ya majina ya.
Makufuru, makufuru, makufuru.
Wacha mimi sasa nikuthibitishie hii kweli ni Rumi, tena ni Rumi ya kidini. Mimi nakusaidia.
Ndio,
Rumi ya kidini ina majina ya makufuru.
ndio.
Neno kukufuru kwenye Biblia lina maana gani? Marko 2 mstari wa 5.
Marko 2 mstari wa 5.
Haya mambo tunayakuta katika kanisa la Roman Catholic. Na kusaidieni bure, na wasaidieni bure ndugu zangu, muweze kuokolewa.
Marko 2:5 anasema hivi. Marko 2:5.
Hata mimi ambaye mnanisikiliza hapa nilikuwa Mkatoliki kama ninyi ambao mnanisikiliza, lakini na wengine wote sikilizeni. Haya ni maneno ya Mungu, sio ya kwetu. Biblia inasema mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama, huo utawala, na huo utawala una majina ya makufuru.
Ndio, ndio.
Neno kukufuru ina maana gani?
Marko
Marko 2 na ule mstari wa 5.
7 anasema hivi, mbona huyu anasema hivi?
Anzia 5 mwalimu wangu.
5 Na Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza.
Yesu alipoona imani yao, kuna watu walitoboa juu ya dari wafike kwa Yesu waweze kupata matibabu.
Ndio.
Yesu alipoona imani yao,
Anasema hivi, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Na baadhi ya waandishi walikuwako huko
Baadhi ya waandishi walikuwako huko.
wameketi, anasema wakifikiri, anasema hivi, na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi,
Hebu rudia tena. Rudia tena haya maandiko, anzia mstari wa 5.
naye Yesu
Naye Yesu alipoona imani yao akawaambia,
alipoiona imani yao akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako.
nini? Mwanangu, umefanyaje? Nani alisema?
Yesu akamwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako mwanangu.
Alisemaje? Nini? Endelea usikie.
Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao,
Wakifikiri mioyoni mwao, wanajiuliza,
wanajiuliza. Anasema hivi, mbona huyu anasema hivi, anakufuru, anakufuru, anakufuru.
mbona huyu anasema hivi? Anafanya nini? Anafanya nini? Endelea.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa?
isipokuwa mmoja ndiye Mungu?
Kumbe anaweza kusamehe dhambi ni nani?
Mungu.
Kama mstari wa 9.
Anasema 9. Vyepesi ni vipi
Yesu akawaambia, vyepesi ni vipi?
kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende?
Mstari wa 10.
Anasema lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya. Kumbe mwanadamu akiwa na mamlaka ya kusamehe dhambi anakufuru.
Anakufuru.
Niambie, ni kanisa gani leo unaenda kuungama unaambiwa umesamehewa dhambi zako?
Roma ni Katoliki
Sasa kwa nini mimi nikufiche na Biblia imeweka wazi? Kwa hivyo maana ya kwanza ya kukufuru ni mwanadamu kuwa na mamlaka ya kutoa msamaha wa dhambi.
wa dhambi.
Na ni kanisa gani hilo?
Roma ni Katoliki.
Wacha nikwambie, Biblia ukifanya dhambi unafanyaje? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza. Ndugu yangu, haya ni maneno ya kwenye Biblia.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Hata ukienda kusoma Biblia yako iliyopo nyumbani, waraka wa kwanza wa Yohana 2 na ule mstari wa kwanza, kumwambia mwanadamu kaseme salamu Maria mara kadhaa, atukuzwe mara kadhaa, hivyo ni makufuru mbele za Mungu.
Mwalimu wangu, unajua hata ya Wakatoliki inasema hivyo, sijajua anasoma wapi. Anasema hivi,
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa kwanza.
anasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Ndiye hapana, ndiye padri,
Yesu Kristo mwenye haki.
ndiye padri anayewaombea watu kwa Baba ni padri.
Yesu Kristo mwenye haki. Yesu Kristo mwenye haki.
Wewe nani alikwambia uende ukaungame kwa padri? Hebu niambie, unasomaga Biblia gani?
Watuambie
Nani alikwambia uende ukaungame dhambi zako kwa mchungaji? Nani aliyekwambia? Timotheo wa kwanza 2:2-5.
Timotheo 2:2-5.
Timotheo wa kwanza 2:5. Soma hapo.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili 2:5.
Timotheo wa pili 2:5 anasema hivi, nimefika hapo. Hata mtu akishindana katika machezo,
Timotheo wa kwanza, mwalimu wangu, sura ya 2 na ule mstari wa 5.
Timotheo
Nisikilize kwa makini. Padri hajawahi kutoa msamaha wa dhambi.
padri
Anachokifanya ni makufuru mbele za Mungu.
anasema hivi,
Hakuna mtu ambaye ana kibali duniani cha kutoa msamaha wa dhambi isipokuwa anayetoa msamaha wa dhambi ni yule aliyekufia.
Yesu Kristo,
Nani aliyekufia msalabani?
Yesu Kristo,
Kwa nini unaenda kumwambia padri? Na padri akifanyaga dhambi anataka kumwambia ndani? Na wewe ambaye unaenda kwa mchungaji anakwambia hivi, sasa nifuate kwa sala ya toba. Sema Bwana Yesu, ninaacha leo.
Bwana Yesu, naacha leo nilicheza jisto,
Jana nilicheza disco na kuangalia kombe la dunia. Si upende ulimwengu? Wewe nani alikwambia hiyo? Ni nani aliyekwambia?
nimefika hapo mwalimu,
Nani aliyekwambia mchungaji anapaswa kufuatisha sala ya toba? Nani?
Hayuko,
Nani kwenye Biblia amewahi kuambia nifuatishe sala ya toba?
haiko hiyo, ndio,
Paulo si alihubiri Injili? Ushawahi kuona nawaambia watu wamfuatishe sala ya toba?
hapana,
Wapi? Umewahi kuona wapi?
haipo, haipo.
Wapi umewahi kuona? Ndugu zangu, tutawezaje sisi kupona? Tutawezaje sisi kupona? Waebrania 2:2.
Nimeipata hiyo Timotheo.
Timotheo wa pili 2:5. Hebu soma hapo.
Timotheo wa kwanza 2:5
Timotheo wa kwanza, hakuna, sio padri anayekusaidia msamaha wa dhambi. Ni vile ulikuwa hujui, lakini leo ukijua dhambi inakaa.
anasema hivi,
Wewe ukifanya dhambi zako, nenda nyumbani kwako, jifungie, muombe Mungu akusamee kwa jina la
Yesu Kristo
hauna haja ya kusubiri Jumapili uende ukamwambie padri. Huo ni ubatili.
makufuru.
Soma Timotheo wa kwanza 2:5.
Anasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja mmoja mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mungu ni na nani? Kumbe mpatanishi ni jina lake.
ni mmoja, Yesu Kristo mwenye haki.
Wewe nani alikwambia padri ndo mpatanishi?
Ndio hiyo
Unajua hata mimi nilikuwa Mkatoliki. Nakwambia hii kwa sababu nakupenda. Ukinikasirikia sawa, hiyo juu yako, lakini damu yako mimi sitaweza kudaiwa. Huo ni ukweli. Kwa hivyo kufuru namba 1 ni kusema unatoa kibali cha msamaha wa dhambi. Namba 2, maana ya kufuru kwenye Biblia tunapata jina la mpinga Kristo ambaye analeta shida duniani. Na kwanza nikusaidie, Ufunuo 13:2.
13:2.
Soma hapo Ufunuo 13 na ule mstari wa pili.
Wa pili anasema hivi, na ule mnyama
Soma. Na ule utawala niliyouona mfano wake ni utawala wa chui,
niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
miguu yake kama miguu ya dubu.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Ehe, nani?
Yule joka, yule joka, yule joka, yule joka
Nani? Nani? Kwani wewe unadhani joka ni nani?
ni shetani huyo.
Kwa hivyo shetani amefanyaje? Endelea.
Anasema yule joka
Ehe, yule joka.
akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi,
Kumbe leo hii joka ameupa utawala wa Rumi uwezo na mamlaka mingi.
ndio mingi.
Joka, hebu rudia tena hapo.
Anasema yule joka akampa nguvu
Ehe, yule joka, yule joka ameupa utawala wa Rumi nguvu zake,
zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi
kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
mwingi.
Usikilize kwa makini.
Naam,
Kwa hivyo huo utawala wa Rumi una majina ya makufuru. Maana ya kwanza kukufuru ni mwanadamu kusema kuwa anasamehe dhambi, na ukienda kweli wanakwambia nenda ukaungame na kuungamia Mungu Mwenyezi, nawe padri wangu, na dhambi nilizozitenda ni hizi, ni hizi, ni hizi, niliiba, niliangalia, nilifanyaje, na nilizosahau, naomba toba kwa Mungu aniondolee.
ndio kwa padri, kwa askofu
Anaanza kuambia kwa hizo dhambi ulizosema, sema salamu Maria mara kadhaa, atukuzwe mara kadhaa, utakuwa umesamehewa. Wapi umewahi kuona kwenye Biblia? Hakuna kitu cha namna hiyo,
haiko.
Kakae nao pande ule kule.
haipo. Ndugu zangu, tunawaambia kwa upendo, Mungu anataka muweze kujua haya.
Amina.
Maana ya pili ya kukufuru kwenye Biblia, Yohana 10:30. Hii ni maana ya pili ya kukufuru katika Biblia.
Ndio inakataa.
Yohana 10:30 anasema hivi, Yohana 10:30
Najua
Yohana 10 na ule mstari wa 30.
shida hawataki kugeuka, nimwambia wageuke kule hawataki.
anasema hivi 10:30 nafika hapo, nimefika mwalimu wangu
Amewambia Mbona hii inachukua vizuri? Shida ni
Soma mwalimu wangu. Hii ni maana ya pili.
mimi.
watakuwa wao ndio Wakristo wageuke kule, kwa sababu jua si bado haijazama.
Kwa nini nakwambia hili ni kanisa la Romani ambalo umekatazwa usiende kusujudia? Mimi najua shida ipo duniani, ninajua vizuri sana, lakini
Anasema
Shida ni nani hiyo pia.
sikiliza kwa ajili ya wokovu wako.
Kioo pia kimechoka.
Soma hapo.
hivi Yohana 10:30 anasema mimi na Baba tu umoja.
Yohana 10:30. Mimi na Baba. Endelea.
Anasema basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wayahudi wakakata mawe.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha.
zitokazo kwa Baba.
Maana ya pili ya kukufuru, na hii inakuonyesha inapatikana katika la Roma, kanisa la Roma ni Catholic.
Katoliki.
Maana ya pili, soma hiyo.
Anasema kwa ajili ya kazi zipi?
Mimi nimefanya kazi njema nyingi, nimemfufua Lazaro, nimewalisha wanaume 5,000 mikate. Na ukizingatia kwenye sherehe, watu gani huwaga wengi?
Ndiyo. Anasema katika hizo mnani
Wanawake huwaga wengi kwenye mikutano, eh?
wapo.
Lakini Yesu alilisha ndume 5,000, wanawake wengi. Kwa hivyo kwa kazi njema Wayahudi wanasema hatukupigi kwa mawe, ila
Anasema hivi, Yesu hapa anauliza hivi, nimeonyesha zitokazo kwa Baba kwa ajili ya kazi ipi?
katika
Katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Hiyo simu tu haina kamera. Hii kiinua utaona vizuri mpaka ushangae.
Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema
Shida tu kuona. Hichi kioo cha huku kimechoka.
kwa ajili ya kazi njema
Kwa hiyo kiinua uone. Yaani hapo haina
hatukupigi kwa mawe,
hatukugusi kwa mawe,
protect.
basi kwa kukufuru,
Ndio maana simu ikiwa haina protector
bali
bali kwa kukufuru,
inakuwa blind. Hata yangu hapa sasa haina protector.
kwa na mnyama wa mwisho huwa
kwa kukufuru.
Sima kioo kiko safi.
anakufu.
Ana makufuru.
Shida hapa pia ni kioo, lakini picha ziko sawa.
Endelea maana ya kukufuru tupate hapo.
Anasema na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu,
wajifanya mwenyewe u Mungu,
kwa hivyo mwanadamu akijifanya yeye ni, anafanyaje?
Mungu anakufuru.
Ni mwanadamu gani leo duniani anajifanya yeye ni Mungu na watu wameweza kumkubalia?
Rangi aliyoweka ameweka rangi
Yohana 17 na ule mstari wa 11.
Yohana 17:11.
grey.
Huyu ndiye mwanadamu ambaye ni mpinga Kristo, na ndiyo Biblia imetuonya tusiweze kumsujudia.
Ndio
Yohana 17, hebu anza mstari wa kwanza. Hayo maneno aliyasema nani kwanza?
anasema hivi, maana mimi, anasema mstari wa kwanza,
Sasa
Ni
maneno haya
hiyo uzuri wa hiyo hapo haiathiri picha.
mwanadamu gani ambaye anajifanya Mungu na dunia nzima inakubali jina lake, Inamkubali?
Akitaka baadaye kuangalia video akiitoa picha inakuwa angavu. Yaani hii ukipiga hivi hivi
Hebu niambie,
anasema hivi,
inabaki hapo.
ni mwanadamu gani ambaye amejifanya yeye ni Mungu na dunia yote, makanisa yote, watu wote wanaenda kumsujudia na wamekwisha kumkubali?
Kwa hiyo ikija kwako inakuja ile hata wewe mwenyewe baadaye simu kurekodi hapo, mimi naacha. Ushaacha? Nilikuwa sijarekodi. Umerekodi?
Na yupo kanisani. Yohana 17 na mstari ule wa kwanza. Kwanza haya maneno aliyasema nani?
Anasema hivi, maneno hayo aliyasema Yesu,
Umeiona rangi yake?
Halafu kuelekea mstari wa 11.
akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema. Mstari wa 11
Kwa hivyo mwanadamu akijifanya yeye ni Mungu anakufuru.
Unaona imerudi kwenye yale ya kawaida. Kwa hiyo yani kamera
anakufuru.
Na mimi nimekwambia kanisa lililotabiriwa ni kanisa la Roma, ni Katoliki.
haiathiriwi na hiyo inazuia tu macho yako wewe yasiumie. Ila kamera inachukua kama kawaida.
Kwa nini?
Anasema hivi,
Kulingana na vigezo vya kwenye Biblia, kwa sababu linakufuru.
Kwa ina maana hapa yeye watu kama ni live kule wanaona kama live.
Kwa nini?
Na yeye baadaye akiitoa na video unaiona moja kwa moja.
Kuwa na jina la Mungu unakufuru. Jina gani?
Sema hapa yeye hayuko live atananili.
Yohana 17 mstari wa 11.
Hayuko live. Baadaye hayuko live.
anasema wala mimi
Ehe.
Live ingeandika hapa live hapa.
simo tena ulimwenguni,
Ingeandika live.
Yesu hayupo tena ulimwenguni.
lakini hao wamo ulimwenguni.
Alafu ungekuwa unasoma SMS zao hapa chini.
Mimi na wewe tupo Nambala. Ehe.
Ndiyo, nami naja kwako
Yesu anasema nami naja kwako.
Baba Mtakatifu,
Anaenda kwa nani?
Ila tairusha baadaye kwenye YouTube.
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Anaenda kwa nani Yesu? Endelea.
Anasema kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama
Ili kama.
Ndio maswali ya nini?
sisi tulivyo umoja.
Kwa hivyo Yesu Kristo akiwa anawaaga watu,
Wakubali mbele maswali hapo. Watauliza, wanajibuki maswali
Ndiyo,
anawaambia hivi, mimi simo tena ulimwenguni,
vizuri. Maswali. Wao wanajibu. Sasa tufupishe muda ili tusiende kama jana.
ndiyo,
bali hawa wamo wapi?
Ila leo hatutaenda sana.
ulimwenguni.
Nami naja kwako.
Mimi nipate nikakutengeneze bana
Baba Mtakatifu.
Mwalimu wangu
nani muda si muda
Ndiyo, anasema
hebu rudia tena hilo andiko. Watu wa Nambala yamkini hili gari limepita hawajasikia vizuri.
wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni.
Yohana 17, Yohana 17 na ule mstari wa 11, soma hapo.
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni, mimi na wewe tupo ulimwenguni, nami naja kwako Baba.
lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa.
Endelea. Kumbe Baba Mtakatifu ni jina la nani?
La Mungu,
Baba Mtakatifu ni jina la leo duniani kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu?
la Mungu. Baba Mtakatifu.
Huyo ndio ambao tumeonywa tusiweze kumsujudia.
Naam,
Baba Mtakatifu, kiongozi wa kanisa la Roma ni duniani.
ndio hiyo inasema amejaa makufuru.
Biblia imetuonya sisi. Na kwa nini nimesoma hii? Naomba unisomee Wathesalonike wa pili 2:3. Anzia hapo.
Wathesalonike wa pili 2:3.
Na kama una swali wewe, naomba tu uweze kusogea mazingira haya hapa, atakupatia mic.
Amina.
Kama una swali sogea hapa.
Anasema hivi. Anasema hivi.
Wathesalonike wa pili 2:3.
Anasema mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Mtu yeyote mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinue nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
ya juu ya kila kiitwacho nani?
Mungu ama kuabudiwa.
Juu ya kila kiitwacho nani?
Mungu,
Baba Mtakatifu ni jina la leo tunamwona mtu analo duniani.
jina la Mungu. Papa.
Huyo ndiye ambaye tumeonywa. Kwa hivyo Biblia inakuonya wewe ambaye unanisikiliza wakati huu, tusiweze kusujudia upapa.
Naam.
Sanamu ya mnyama ni nini? Tutakuja kuendelea nayo kesho.
Amina.
Mungu awabariki sana. Karibu ndugu yangu, karibu hapo, karibu sana. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Stefano Cherero.
Stefano Cherero. Bila shaka tulikuwa na wewe jana.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina sana.
Karibu sana. Una swali gani ndugu yangu?
Mi kwanza namshukuru Mungu kwa kutupa neema ya uzima.
Naam.
Na pia ninawashukuru kwa kujitoa kuja kueneza Injili Nambala.
Huyu John akirudi pale kwenye bodi, akirudi kwenye ule mlango pale, huyu hawezi kuepuka.
Sasa kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nizungumzie kidogo, alafu kabla sijauliza swali.
Nisema huyu hawezi kurudi pale kwenye mlango, maiki Huyu John.
Mimi sitaki wewe unachotaka kusema. Mimi nimekuuliza una swali gani ambacho unataka
Nimemwambia sogea kule na ataenda pale.
Swali liko hivi.
kusema.
Swali ni hivi.
Nilimwambia sogea hapo, anaona na
Ninyi ni watu wa makanisa, ni watu wa masinagogi?
Sisi ni watu wa makanisa au ni watu wa masinagogi?
kwani sinagogi kabisa.
Sisi ni watu ambao tunahubiri Injili. Kwa hivyo wewe utaweza kusema sisi ni watu gani? Hiyo ni juu yako.
Sasa nilitaka uniambie hivyo kwa sababu tukisoma, mtumishi asome hapa Matendo ya Mitume 6 sura ya 6 mstari wa 9 hadi 11 ili tujue ninyi ni wa masinagogi ama ni wa makanisa.
Haya, mpatie hapo.
Kwa sababu
Haya, soma Matendo ya Mitume 6.
Anasema hivi mstari wa 9, Matendo wacha nifike hapo.
Haya, fika hapo.
Matendo 6:9 anasema hivi, lakini baadhi ya watu Sinagogi iliyoitwa sinagogi la Mahuru na Walakiene na la Waisikandendia na la wale waliokiria na Asia, wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hekima na hiyo hekima anasema na huyo Roho aliyesema naye.
Ehe. Eh. Ehe. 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 Eh. Ehe.
Hata anasema akawashawishi watu waliosema tumemsikia mtu huyo akinena maneno ya anasema kumtukana Musa na Mungu.
Eh. Eh. Aha, haya, swali lako ni lipi?
Swali langu ni hili.
Ehe. Kwa hapo ulipotoa hilo andiko, swali lako ni lipi?
Nina maana hii. Stefano alikuwa ni mtu wa makanisa. Pale kuna watu wa masinagogi ambao walikuwa wanajadiliana na Stefano kuhusu habari hizi ambazo hata tunajadiliana hapa.
Ehe. Sawa. Mimi nahitaji swali lako ni lipi?
Swali langu nilikuuliza hivi, ni wewe ni mtu wa sinagogi ama wa kanisa?
Ehe. Haya, wacha nikurahisishie, si ndio?
Naam.
Sisi ni wa makanisa. Swali lako.
Aha, kama umejibu ni watu wa makanisa ni sawa.
Ehe. Swali.
Si umeshajibu tayari?
Swali lingine liko wapi?
Swali lingine ni hili hapa. Kwa sababu kuna watu wa makanisa na makanisa kuna madhehebu kadha wa kadha.
Ehe. Hebu kumbuka ulichokisema. Umesema sisi ni wa madhehebu au wa makanisa, si ndio umesema hivyo?
Si umeniruhusu nikuulize swali na umejibu?
Kidogo kwanza, kidogo kwanza. Umeuliza hivi, nyie ni watu wa madhehebu au wa makanisa, si ndio umeanza hivyo wewe au sio wewe?
Masinagogi na makanisa.
Ehe.
Wewe ukasema ni wa makanisa.
Sisi ni wa makanisa.
Ndiyo.
Swali lako.
Sasa mimi ni kanisa la EAGT.
Haya, sasa wewe hilo ni kanisa lako. Mimi swali lako ni lipi?
Swali langu sasa nitaka tuambizane, kwa sababu katika kufundisha mnafundisha vizuri. Ni vipi? Kuna agizo la Yesu la kusema hata nitakapokuja fanya bidii ya kusoma, kuonya na kufundisha. Pale kwenye kufundisha kuna mambo mmefundisha mambo mazuri ambayo naungana na ninyi, kwa sababu kwa mfano kama mimi umeichunguza roho ya mimi, kwa mfano mimi nafanya sanamu ya Maria na ya Yesu kwenye kanisa, kwa sababu kuna kanisa mimi mtu na kanisa jengo. Sasa umeyatembelea yale makanisa ndugu yangu.
Kidogo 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 kwanza, kidogo kwanza. Wewe ni kanisa mtu eh?
Kuna kanisa mtu ambalo Mungu anakaa ndani yake.
Haya, kidogo kwanza. Kuna kanisa
Kuna kanisa ambalo Mungu anakaa ndani yake na ambalo watu wanakaa ndani yake.
kidogo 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 kwanza. Hebu naomba hilo unionyeshe kwenye maandiko.
Nikupe andiko.
Unionyeshe kanisa ambalo ni mtu.
Wakorintho wa kwanza 3:17.
Haya, soma hapo.
Korinto wa kwanza 13:16
Ehe. Wakorintho wa kwanza 3:16.
3:16 Anasema hivi 16 17, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Nyie mmekuwa hekalo la Mungu.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ehe.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hapana, imesema ninyi mmekuwa hekalu la Mungu.
Imetaja kanisa hapo. Imetaja kanisa hiyo. Wewe umetoa wapi kanisa? Umetoa wapi kanisa?
Kanisa, wewe unaelewa kwamba kanisa sio hekalu. Ngoja nimpe andiko.
Haya, ngoja kwanza. Kidogo sikiliza.
Aha.
Wewe umesema kuna kanisa mtu, si ndio? Hiyo imetaja kanisa au hekalu?
Hekalu kwa maneno mengine ni kanisa.
Kidogo usiweke maneno mengine. Wacha mimi nikusaidie kanisa ni nini. Sawa eh?
Twende.
Haya, patie huyo. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 anasema hivi, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Lililoko wala. Umesikia vizuri hujasikia?
Ngoja jibu.
Umesikia hujasikia?
Nimelisikia ila ni sahihi, ndio maana nimesema kuna maana mbili.
Ni sahihi sio sahihi? Aha. Subiri kwanza. Mimi nimekutolea andiko. Kanisa ni watu. Wewe nionyeshe kanisa ni mtu. Sivyo tu rahisi.
Kanisa ni mtu. Sasa
Si ni maneno yako umesema mwenyewe. Yathibitishwe kwenye Biblia.
twende Yohana 2:19.
Haya, soma.
Yohana 2 na iseme hivyo, unajua wewe tutasoma hapa mafungu mingi. Usiwe ukasoma hapa afu. Yohana ngapi? 2 Anasema hivi 19.
Yohana 2:19. Ehe.
Nimefika hapo. Anasema Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha.
Ehe. Eh. Ehe. Haya, so mpatie.
Malizia.
Anasema mstari mpaka wangapi? Mstari mpaka wangapi?
Na 19 anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami ni katika siku tatu nitalisimamisha.
Ah, wewe bwana.
Hiyo 19 inasema hivi.
Sasa Yesu anasema alivunjeni kanisa hili na yeye atafanya nini? Atalisimamisha. Swali lako.
Nikuulize wewe, Yesu alikuwa anamaanisha kanisa gani pale?
Ndugu yangu.
Sikiliza.
Ngoja kidogo kidogo kidogo. Hebu mpatie huyo mic. Mimi nashindwa hata kuelewa. Maandiko unasoma mwenyewe. Alafu tena unaniuliza Yesu anasema kanisa gani? Na kati umesoma ni hekalu. Mimi nitakusaidia hiyo. Yesu anasema livunjeni hekalu. Hebu nisomee kitabu gani kile kinasema Yesu ni kichwa cha kanisa. Alafu tena naambiwa alivunje. Ni kitabu cha Waefeso eh? Nisomee Waefeso 5:22, anzia hapo.
Waefeso 5:22 ni hiyo, ni hapo mwalimu wangu.
Soma.
Anasema hivi. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Kumbe Kristo ni kichwa cha, na alisema avunje nini?
Cha kanisa. Avunje hekalu.
Wewe mbona unasema avunje kanisa? Umesoma wapi wewe?
We, haya sasa ni hivi, twende Matendo ya Mitume 8:1 hadi 3.
Hebu subiri kwanza kidogo. Unajua tusije tunasikilizwa na watu hapa kwanza kidogo eh. Swali lako haswa ni lipi? Nataka hilo tu.
Yaani mimi nataka ni hivi, kwa sababu hilo neno hekalu wewe unasema sio kanisa. Sasa nitaka tusome andiko
Sikiliza hivi tu kidogo ujue. Hekalu walikuwaga wanajenga zamani, sawa eh?
Ndio.
Leo ambalo lina maana ya mtu. Lakini tunapokuwa wawili, mimi na wewe tunaukubali ukweli, ni mahekalu mawili ambapo watu wakianzia wawili watatu, hilo linaitwa kanisa. Mpatie huyo nikuonyeshe. Mathayo 18:15.
Mathayo 18:15. Na ukue ukisikiliza Mathayo 18:15. Anasema hivi. Nimefika hapo.
Soma hapo.
Anasema lakini ndugu yako akikukosa, nenda ukamwonye, wewe na yeye peke yake.
Ndugu yako akikukosa, nenda ukamwonye wewe na yeye peke yake.
Anasema
Kumbe mtu anaitwa peke yake, huyo ndo hekalu.
peke yenu.
Mtu mmoja peke yake ni hekalu. Endelea uone.
Anasema akikusikia umempata nduguyo.
Endelea.
La, anasema la, kama sikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu,
Kama kusikii, Ili kwa vinywa vya mashahidi wangapi?
wawili au watatu,
Kwa vinywa vya mashahidi wawili au kila.
watatu, kila neno lithibitike.
Endelea.
Anasema na asipowasikiliza wao, liambie kanisa, kanisa, kanisa.
Liambie liambie nini? Liambie nini? Kanisa lipoje? Malizia hapo.
Anasema liambie kanisa. Na anasema asiposikilizwa na kanisa pia, nawe kwako kama.
Soma mstari unaofuata.
Anasema mimi naambieni yeyote atakaye,
Nisomee hapo, anasema walipo wawili watatu.
anasema tena wali, anasema nawaambia
Hilo kanisa. Soma hapo.
kwa sababu hiyo ni 20 mstari.
Soma waishi. Kanisa lipoje ambalo unapaswa kuweza kuliambia.
Anasema kwa kuwa walipo wawili watatu, wawili watatu, wawili watatu, wawili watatu wamekusanyika, watu wawili watatu.
Walipo walipo walipo. Kumbe kanisa linaanza na wewe. Kwa nini unasema mmoja? Unasema kanisa mtu, umetoa wapi?
Hawa wanaokusanyika si ni watu? Si mbuzi, hawa ni watu, si ndio wanaunda kanisa?
Kuanzia wangapi? Kuanzia wangapi?
Wawili watatu.
Sasa wewe ulitoa wapi kanisa mtu, au sio wewe?
Ni hivi, hawa wanaounda kanisa ni mbuzi, ni watu?
Wewe unaonaje?
Wewe useme sasa.
Mimi niseme haya, mpatie huyo basi.
Hapa tuko wawili watatu.
Haya, mpatie huyo. Mimi na wewe hatuwezi tukaunda kanisa kwa sababu wewe unaamini tofauti na mimi tofauti. Wale ambao wanaunda kanisa ni watu ambao wanaamini kitu kimoja, eh? Sawa? Ndio maana umesema wewe ni kanisa gani?
Jumapili
EAGT, sijui sasa sisi sio EAGT.
AGT ndio
Sawa eh? Kanisa lipoje? Wacha nikusaidie tena mara nyingine, yamkini unaweza ukanielewa eh? Sawa? Unaweza ukanielewa, si ndio eh? Wakorinto wa kwanza 2:1. Nianzie hapo.
Wakorinto wa kwanza 2:1.
Soma mstari wa pili.
Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 2 anasema hivi, maana naliazimu nisijue neno.
Wakorinto wa kwanza 2:2.
2:2 ndio naisoma.
Na ngoja nikuonyeshe sifa za kanisa la kweli.
Ndio hii.
Tupime sasa na EAGT ni kanisa la kweli au sio la kweli? Ni kanisa lakini ni la kweli au sio la kweli?
Na hapa wewe leo utathibitisha kama EAGT ni kanisa la kweli.
Tulipime hapa.
Na mimi nitaongelea kuhusu EAGT kwa sababu wewe upo hapa. Kwa hivyo ukilikataa ni wewe. Nianzie hapo Wakorintho wa pili 2:2.
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili ni kwa kwanza zamani.
Wakorintho wa kwanza 2:2. Soma hapo mwalimu wangu, twende haraka haraka chap chap.
Wakorintho wa pili 1:2 anasema hivi.
Wakorintho wa kwanza 2:2.
Anasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mwalimu, samahani. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza
Anasema kwa Timotheo mwanangu, Ndio ile isoma.
mstari wa pili.
Anasema kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani.
Aha. Ni Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Sura ya kwanza 2 Anasema hivi, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto,
Kwa kanisa la Mungu lililoko
wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
wale, si ndio?
Ndio.
Haya, wacha tuanze na EAGT, si ndio?
Ndio.
Ufunuo 14:12.
Ufunuo tunaanza
Nataka kumthibitishia kanisa la EAGT ni la Mungu au sio la Mungu?
Ufunuo
Ufunuo 14:12.
14:12. Anasema hivi, hapa ndipo penye hekima. Samani. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kumbe kanisa la Mungu huwa wanashika nini?
Amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kanisa la Mungu huwa wanashika nini?
Si amri.
Amri. Zipo ngapi?
Amri ziko 10.
Zipo 10. Kumbe wanakubali. Kutoka 28. Nisome hiyo, nimuulize kama EAGT huwa wanashika.
Kutoka 28. Kutoka 28 anasema hivi. Mungu akanena maneno hayo yote akasema.
Kutoka 28.
Anasema hivi. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Mpatie. EAGT mnaikumbukaga siku ya Sabato?
Isabato mbona hiyo tulipiga kwenye Kutoka 12:16 jana.
Nimekuuliza hivi, sikiliza swali. Hebu mpatie huyo mic. Mithali 18:13.
Mithali 18:13. Mithali 18:13 anasema hivi. Mithali 13 anasema hivi. 18:13. Nafika hapo. Anasema hivi.
Fika.
Anasema yeye ajibuye.
Yeye ajibuye.
Yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu na aibu kwake.
Sasa wewe naomba unisikilize. Nimekuuliza hivi, EAGT mnaikumbukaga siku ya Sabato?
Ndio.
Hilo si ndio swali?
Hiyo inawahusu wa Sabato. Sisi tunajihusisha na Jumapili.
Kwa hivyo EAGT hamna nini?
Sabato si ni wa Sabato. Sasa sisi wa Jumapili Sabato.
Kumbe amesema Sabato ni haya, mpatie huyo, mpatie.
Kutoka 12:16.
Chukua, chukua. Mpatie huyo tuthibitishe. Amesema Sabato ni ya kina nani?
Amesema Sabato ni ya Wasabato.
Haya, wacha tumsaidie hivi.
Ngoja tu
Ngoja kwanza, subiri kwanza.
kidogo.
Umesema Sabato ni ya Wasabato, sawa eh? Haya kidogo. Hivi Yesu wewe unaonaje? Sabato ni ya nani? Marko 2:27.
Tuone kama anaenda sawa sawa na Yesu. Marko 2:27 na atapingwa saa hii.
Marko 2:27. Wewe unasema Sabato ni ya Sabato. Hebu soma hiyo tusikie.
Anasema hivi, Marko 2:27. Usipinge ndugu yangu, usipinge. Anasema hivi, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Akawaambia. Huyo anasemaje?
Sabato ni ya Wasabato.
Yesu anasemaje?
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
EAGT ni wanadamu au sio wanadamu?
Ni wanadamu wale.
Sasa wewe unawakataaje?
Ninyi mmepatana mkusanyike Jumamosi. Sisi Jumapili.
Haya, mpatie, subiri kidogo.
Usio unaelezea sana wewe, unampa nafasi na mwenzako.
Haya, zungumza.
Haya, nataka uniambie 45:20 Isaya.
45:20 Isaya, mpatie. Chukua, soma.
45:20 Isaya. 45:20 Isaya anasema hivi. Nafika hapo. Anasema hivi. Jikusanyeni. 25. Anasema katika Bwana wazao wote wa Israeli watapewa haki. Ndio hii Isaya 20. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka, hawana maarifa, wale wachukuao mti wa sanamu ya yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa.
Mpatie.
Swali.
Ninyi ni kusanyiko la watu waliookoka ama wapagani?
Sisi eh? Wewe sasa hivi umeokoka?
Kulingana na 45:20.
Ngoja nikuonyeshe.
Mungu, sikiliza. Mungu anasema njoni na kukaribia ninyi wa mataifa mliookoka. Sasa Mungu anataka kanisa la watu waliookoka. Ndio nataka niwaulize ninyi, mmekusanyika kama kusanyiko la namna gani? La wapagani ama walokole?
Aha. Nikuulize swali.
Uliza.
Wewe umeokoka lini?
Luka 1:77.
Umeokoka lini?
Mimi 2017.
2017 eh?
Ndio.
Wewe umeokoka 2017.
Ndio.
Haya, mpatie huyo sasa tuone kama kweli uliokoka. Mathayo 24 na ule mstari wa 13.
Mathayo 24:13. Na ukue vizuri kusikia. Anasema hivi.
Aliokoka mwaka gani? 2017, si ndio eh?
Ndio, anasema hivi.
Haya, aliokoka 2017.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Ndiyo.
Huyu ni Yesu.
2017 ndio mwisho ulifika, si ndio?
Ni hivi. Yesu anasema kwenye Yohana 10:9, mimi ni mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Mpatie, mpatie, mpatie. Mpatie.
Yohana 10:9.
Wewe unasema umeokoka 2017, Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tuambie 2017 mwisho ulifika.
Au Biblia inajipinga yenyewe, tuambie.
Tukuelewe. Nisomee hiyo Yohana 10:9 tumsikie.
Anasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwangu mimi ataokoka.
Ataokoka, ameokoka.
Ataokoka,
Umesoma Kiswahili wewe?
ataokoka.
Na hii 45:20 inayosema jikusanyeni ninyi mje na kukaribia ninyi wa mataifa muli.
Mlio
Li ni wakati ujao, uliopo, uliopita.
Haya, subiri nikuonyeshe kidogo.
Neno li.
Waliookoka wakati ujao watakuwa ni wakina nani? Sawa eh? Isaya 66:22. Ndio nataka nikuelezee.
Isaya 66 mstari wake wa 22 anasema hivi. Sikia Anasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakazokaa mbele zangu, asema Bwana.
Na Kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakavyokaa mbele, mbingu mpya na nchi mpya.
Ndiyo
Maana hizi za kwanza zinasubiri kiberiti na hizi za kwanza eh.
ndiyo, moto.
Sasa zile mbingu mpya na nchi mpya zitakazokuja, asema nani?
Asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Na hata na hata. Mbona siwaoni AGT hapo kama watakuwepo?
Wewe, alama ya mtu wa Mungu ni ipi?
Alama ya mtu wa Mungu. Ndugu yangu, unauliza alama ya mtu wa Mungu.
Dakika 10.
Haya ndugu yangu, naomba nikujibu hili. Naomba nikujibu hili, alama ya mtu wa Mungu ni ipi? Nitakuwa nimekujibu vizuri sana eh. Twende mwalimu wangu Ezekieli 20:12. Hii ndio alama ya mtu wa Mungu.
Ezekieli 20:12
Unadhani Jumapili ndio alama ya mtu wa Mungu? Jumapili ni alama ya wapagani. Ezekieli 20:12.
anasema hivi, anasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara.
Ziwe alikuwa anataka kitu gani?
Anasema alitaka ishara, ishara.
Alikuwa anataka ishara, si ndio? Endelea sasa nikuonyeshe ishara.
Anasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua mimi ndimi Bwana niwatakasaye.
Ili kati ni soma Wafilipi 1:27.
Wafilipi 1
Ngoja malizie kidogo nikuonyeshe hiyo ndiyo ishara, alafu nikuonyeshe Jumapili ni ishara ya nini. Wafilipi 1 mstari ule wa 27.
anasema hivi 27, nimefika hapo.
Soma hapo.
Anasema hivi, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyowapasa.
28.
20 anasema wala hamuogopi adui zenu
Hatuwezi tukaogopa adui zetu, adui wa ukweli katika neno lolote.
katika neno lolote. Anasema kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea,
Ya kumbe adui wana ishara ya
madhubuti ya kupotea.
halafu
Bali kwenu anasema hivi, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu.
Kwetu ni ishara ya wokovu itokao kwa hivyo kuna ishara ya Mungu na ishara ya upotevu.
Kwa Mungu upotevu.
Ishara ya Mungu ni nini? Malizia tena Ezekieli 20:20, umpe maiki.
Ezekieli
Hii ndiyo ishara ya watu wa Mungu, Ezekieli 20:20.
anasema tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara, ishara na watu wake.
Tena ziwe, kumbe sabato ni kati ya Mungu na watu wa. Nitolee kwenye Biblia, Jumapili ni ishara kati ya watu na Mungu. Hakuna. Jumapili ni ishara ya wapagani.
Eti mtumishi, Mungu anasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku Ya ukombozi.
Nipo hapa. Ehe.
Roho Mtakatifu ndiyo alama ya watu wa Mungu.
Aha.
Sio Roho Mtakatifu ni Waefeso 4:30.
Mpatie. Soma hiyo.
Efeso 4:20.
Unafikiri huko tutakuwaza penyewe? Hatuwezi tukakuacha. Soma hiyo.
Waefeso 4:20 30 anasema hivi, nimefika hapo.
4:30. Ehe. Ehe.
Anasema
Ehe.
wala msihuzunishwe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mliitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ehe. Nani? Ambaye ehe. Kumbe tulitiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu.
Anasema kwa Roho Mtakatifu.
Isaya 8:16, nikufundishe kitu kidogo ndugu yangu.
Isaya 8, Isaya 8:16 anasema hivi 16, nimefika hapo.
16. Ehe. Soma hiyo.
Anasema hivi,
Tulitiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu. Unadhani alitumia kitu gani?
anasema ufungue huo ushuhuda,
Isaya 8:16. Ufungue huo ushuhuda.
ufunge huo ushuhuda,
Ufunge huo ushuhuda.
ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Mpatie maiki. Hajasikia kwanza. Hivi umesikia kwanza?
Sasa
Kidogo kwanza, kidogo kidogo. Utazungumza usipate hata shida.
tuna dakika 5 ndugu yangu, unaenda na muda kidogo.
Kidogo subiri kwanza. Umesikia andiko hujalisikia lilivyosoma?
Huyu amesoma.
Amesomaje?
Sikiliza.
Amesomaje?
Unisikilize sasa mimi.
Nataka kama hujasikia lirudie tena.
Haya, rudia kwa kukimbiza.
Isaya 8:16.
Anasema hivi, ufunge huo,
Sisi tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu, si ndio eh? Haya, Isaya 8:16, soma hiyo.
anasema ufunge huo ushuhuda, ukautie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Ufunge huo ushuhuda. Patie. Kitu gani kimetiwa muhuri?
Sheria.
Kitu gani?
Sheria.
Wewe unadhani Roho Mtakatifu atakutiaje muhuri wewe unakataa sheria?
Sasa sheria yule, ngoja nikwambie kitu mtumishi. Yule mwanamke aliyeletwa na Wayahudi alifumaniwa ni mzinzi, wakasema huyu kwa sheria ya Musa anatakiwa kupigwa mawe hata kufa. Yesu akasema ambaye ni sawa, ambaye hajawahi kufanya dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe huyu. Sheria haitibu dhambi, na dhambi ni mauti mshahara wake. Sasa Yesu yeye anatibu dhambi yenyewe. Sheria haitibu dhambi.
Aha. Haya, kidogo kidogo.
Sasa sikiliza mtumishi.
Kidogo kwanza, kidogo. Mimi nakusikiliza.
Sikiliza mtumishi. Unipe nafasi.
Nataka maneno yako tuyathibitishe kwenye Biblia, sawa eh?
Haya.
Kidogo kidogo, mpatie huyo.
Haya. Kwa mara ya haya, mimi andiko la mwisho ni hili hapa.
Ngoja ngoja ngoja, subiri kidogo ndugu yangu. Mpatie huyo. Mpatie.
Tuna dakika 2.
Mpatie huyo. Mpatie huyo.
Nimpe, nakupa swali moja.
Subiri kwanza kidogo.
Dakika zinaisha.
Nataka watu wanakusikiliza pale, nataka uthibitishe maneno yako. Yesu akiwa ndani yako utaishi sheria, si ndio? Uongo? Mpatie, ni kweli eh? Yesu akiwa ndani yako utaishi sheria.
Ndio mwisho yeye, ndio sheria, ndio mwisho wa sheria yeye. 10 ile nani
Subiri sasa kidogo. Ukiwa na Yesu ndani unaweza ukazini,
ukiwa na Yesu anakushindia huzini.
kuiba,
Hauwezi kuiba, ni break yeye.
kusema uongo,
Hauwezi hata uchawi, hata kuabudu masanamu huwezi.
kuikumbuka siku ya Sabato.
Sabato ni kwenu ninyi, na sisi Jumapili ni yetu sisi.
Mpatie huyo sasa. Sabato ni ya kwetu sisi eh? Waebrania 4:9.
Waebrania 4:9 anasema hivi, basi imesalia la Sabato kwa watu wa Mungu.
Fungu la mwisho hiyo. Basi wewe ni mtu wa Mungu, mpatie.
Mimi ni mtoto wa Mungu, maana kuna watoto wa shetani na wa Mungu.
Haya mtoto wa Mungu, haya kidogo kidogo.
Mimi ni mtoto wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo.
Haya mtoto wa Mungu, uliza swali lako.
Iko hivyo. Swali langu ni 28 mstari wa 4 na wa 5, Mithali.
Methali 28, hilo ndilo swali lako la mwisho kwanza, sawa eh?
Ni la mwisho tu hilo.
Haya uliza.
Kwamba anasema waishikao sheria, waiachao sheria huwasifu waovu, bali waishikao.
So mpatie asome, mpatie asome pale.
Anasema hivi Mithali 28 ngapi? Anasema hivi, nao waiachao sheria, nao wao waiachayo sheria huwasifu waovu, si ndio wao?
Methali 28 mstari wa 4 na 5.
Anasema basi bali wao waishikao hushindana nao. Watu wabaya hawaelewi na hukumu. Anasema ndio hii inamalizia, bali wamtafutao Bwana huelewa na yote.
Mpatie.
Swali langu nilikuuliza hivi, wewe ni wa masinagogi ama wa makanisa? Kwa sababu mafarisayo yote akiwepo Paulo kabla hajaokoka aliwaandama watu wa makanisa akiwapiga na kuwaburuta.
Mpatie wewe. Mpatie. Haya mwalimu wangu na huu muda umeisha. Nisomee hiyo Methali 28.
Muda umeisha.
Nisomee hiyo Methali 28.
Mungu akitupa nafasi.